Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa msikilizaji, na kusalimu katika jina la Bwana. Lakini napenda kuchukua nafasi hii niweze kukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri ambayo ni ibada yetu ya usiku wa kubadilisha matokeo. Kama unavyofahamu, inafanyika hapa kwenye madhabahu yetu ya online ya Heart of Worship Ministry kila siku Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku. Napenda kukukaribisha sana, lakini pia nikukumbushe kama haukufanikiwa kusikiliza ibada iliyopita, ni vyema ukasikiliza, kwa sababu mahali hapa maarifa mengi ya Mungu yanaongezeka kwenye maisha yetu. Tunafahamu vitu ambavyo tulikuwa hatufahamu, na Mungu anatusaidia sana, anatufungua kutoka kwenye maangamizi ya nguvu za giza, anatufungua kutoka kwenye ujinga, anatufungua tupate kumjua yeye, anatueleza kuhusiana na pendo lake. Kwa mahali hapa ni pazuri. Ndugu unayenisikiliza, basi usiondoke mahali hapa. Lakini muda huu pia nikuchukue nafasi hii nikwambie, mkaribishe mtu ambaye unamfahamu, mtumie hiyo linki ya kuweza kusikiliza kipindi, mwambie karibu tujifunze pamoja. Kama ni familia yako, kama ni marafiki zako, kama ni ndugu zako, mwambie mahali hapa atakutana na Bwana namna ambavyo hajawahi kukutana naye kabla. Lakini pia nikukumbushe, kama hukufanikiwa kuja kwenye ibada yetu iliyopita ambayo ilikuwa ni Jumapili tarehe 3 ya mwezi huu wa tatu, ibada ilikuwa nzuri sana. Tulikuwa na session ya kwanza ambayo unajua mwezi huu wa tatu mtumishi wa Mungu alisema kwamba tutakuwa na maombi, na kwenye session zetu zote hizi za kwanza kutakuwa na maombi ya dharura. Lakini pia kwenye maombi ya dharura alikuwa amesimama na kichwa ambacho kinasema malaika wa Mungu wataenda kukusaidia dharura yako. Kwa hiyo una kitu gani, una changamoto gani, una jambo gani ambalo unatamani kuona mkono wa Mungu unakusaidia haraka? Unatamani mahali ambapo uone msaada wa Mungu unakuja kwako haraka. Kwa hiyo maombi yale ya dharura, ibada Jumapili iliyopita, ninakushauri kama kufanikiwa kusikiliza, nenda kasikilize, kajifunze, ujue unapokuwa kwenye shida ya dharura, shida imekukaba sana, unatamani kuona mkono wa Mungu unakusaidia haraka, basi ni namna gani ya kufanya na ni namna gani uweze kuomba. Lakini baada ya hapo tukaingia kwenye session yetu nzuri sana, session ya pili. Ibada ilikuwa nzuri sana. Mtumishi wa Mungu alipita kwenye somo. Mtumishi wa Mungu alipita kwenye somo. Ndugu unayenisikiliza, kama haukufanikiwa kusikiliza, ninakushauri ukasikilize. Mtumishi wa Mungu alielezea namna ambavyo Mungu kila alipomuumba mtu, yani kila mtu aliyeumbwa na Mungu, Mungu aliweka kitu kwenye mkono wake. Hakuna mtu ambaye ameumbwa na Mungu akamleta duniani ili atembee tu azurule alafu afe aondoke. Mungu ameweka kitu kwenye maisha ya kila mtu ambayo yatamsaidia kufanikiwa, yatamsaidia kumtajirisha, yatamsaidia kuondoka kwenye changamoto alizonazo, yatamsaidia kuweka umuhimu wa kwenye maisha yake. Kwa hiyo hicho kitu mtumishi wa Mungu alizungumzia, akasema, akatumia mfano kama fimbo au talanta au kitu cha thamani. Lilikuwa ni somo zuri sana, na mtumishi wa Mungu alitupitisha kwenye maombi mazuri sana. Kwa hiyo kama unapita kwenye changamoto yoyote, ikiwa umekata tamaa, huoni namna umuhimu tena wa wewe kuweza kuishi, huoni namna nyingine ya kuweza kufanya vitu, ninakushauri rudi kwenye lile somo, rudi mama yangu, rudi baba yangu, rudi mtu wa Mungu unayenisikiliza. Ni somo zuri sana, alafu litakufumbua macho, litakuwekea maarifa mapya, utaweza kujiona wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Lakini sio tu mbele za Bwana, wewe ni wa thamani mahali ambapo Mungu amekuweka kwenye hii dunia ambayo tunaishi. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha mtumishi wa Mungu Minister Mocky amekwisha kufika sasa hivi hapa ameingia, lakini kabla sijampa aanze kuzungumza na wewe, nikukumbusha kwa habari ya ibada yetu ambayo inakuja Jumapili. Tutakuwa na session mbili kama kawaida ambazo zinaendelea kwenye madhabahu yetu hapa Heart of Worship, na session mbili ambazo zipo. Ya kwanza kama kawaida, wewe ambaye unatafuta session ya 1 to 1. Kwa nini mtumishi anaanza na session ya 1 to 1? Watu wengi mnatamani sana kuja ofisini kuonana na mtumishi, mnasema mnapitia changamoto mbalimbali, unajua kwamba mtumishi akukuwekea mkono au akisema na wewe neno utafunguliwa. Kwa hiyo namna ambavyo Roho Mtakatifu alisema na mtumishi kwamba kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili aonane na watu hao. Kwa hiyo ndugu yoyote unayenisikiliza, unatamani kuonana na mtumishi, basi wahi saa 3 kamili, utapewa utaratibu na mtumishi wa Mungu atakuwekea mkono, atakuombea. Na Roho Mtakatifu akimpa neno la kusema na wewe, basi atasema na wewe pale pale. Lakini hicho kitu kinakuwa ni kizuri kwa sababu lile jambo ambalo lilikuwa linakusumbua, baada ya mtumishi wa Mungu kuweza kukuwekea mkono na kufanikiwa kukuombea, basi lile jambo litaondoka na maisha yako yatazidi kufanikiwa.
Lakini baada ya hapo tutaingia kwenye session maalum kama kawaida. Kumbuka tutakuwa na maombi ya 911, maombi ya dharura. Una jambo lolote ambalo unatamani kuona Mungu anakusaidia mapema, basi tutapata nafasi nzuri ya kuomba. Lakini mtumishi wa Mungu atasimama na somo linalosema kuagiza wanadamu wanaotakiwa kukupa mkono wa shirika wakusaidie. Una kitu gani ambacho unatamani kuona wanadamu wanakusaidia? Una kitu gani unatamani kuona ndugu wanakusaidia? Una kitu gani unatamani kuona wakuu, wakurugenzi, mameneja, watu wenye nafasi kwenye nchi, unatamani kuona wakikusaidia? Basi kwenye haya maombi wataweza kukusaidia. Kuna kitu ambacho mtumishi wa Mungu atatuelekeza, alafu tutaingia kwenda kwenye kuomba. Utaona ni namna gani watakaonyanyuka na kukutafuta wewe mahali ulipo na wataweza kukusaidia. Lakini baada ya hapo tutaingia kwenye ibada nyingine nzuri sana ambayo itaanza saa 7 kamili mpaka saa 12 jioni, na mtumishi wa Mungu atasimama na kichwa kinachosema E Bwana, nifumbue macho nione soko halisi lilipo la biashara na kazi, la biashara na kitu ambacho unatamani kufanya. Mungu atakufumbua macho na hilo soko utaweza kuliona. Basi nikukaribishe uweze kuja Jumapili. Minister Mocky, mama karibu sana, tupo tayari kuweza kukusikiliza.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya wakati mwingine mzuri Mungu ambao umetupa tena neema ya kukaa imani pako. Nasi tuko tayari kujifunza kutoka kwako, nasi tuko tayari kusikia kutoka kwako, nasi tuko tayari kuona kutoka kwako sawasawa na mapenzi yako.
Amen. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu, ninamnyunyizia damu ya Yesu kwenye masikio na kwenye ubongo, kwenye sehemu ya tafakari ya neno, mtu huyu anayenisikiliza mahali popote duniani, nikitamka kwamba utatupa wepesi, nikitamka kwamba utatupa kusogea, ili kila kinachotakiwa kukaa sawa kikae sawa.
Amen. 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 Mm. Amen. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na penda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa na kwa namna ambavyo amekuwa mwamba kwetu na amekuwa kiongozi kwetu na ametutetea sana.
Mm. Amen. Mm. Amen. Mm.
Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante, na kwa mwanamke yoyote basi nikutakie Happy Women's Day.
Mm.
Yes, leo ni siku yetu kwa duniani, lakini si tunachojua wanawake we are always responsible.
Amen. Yeah. Amen.
So every day is our day. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ambayo ametupa na kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu ametupa ya kusherehekea siku yetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo hapo ulipo, kama uko karibu na mdada, hata kama we ni kaka, basi mwambie Happy Women's Day. Ehe, na tunamwamini Mungu siku yako itakuwa imeenda salama na umeuona mkono wa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Kipekee kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa tatu.
Mm.
Tangia tulipoanza wiki iliyopita, kwa kweli messages zilikuwa nyingi sana.
Mm. Amen.
Na niseme ukweli, lile somo hata nilikwambia tulikuwa tujafika hata robo ya kitu ambacho Mungu alikuwa amenielekeza na kuchukua hatua.
Mm. Mm. Amen.
Lakini watu wengi sana walikuwa excited, na sio tu excited, walipata kitu ambacho kimewachukua hatua kubwa sana.
Mm.
Wengine mpaka kumbe walikuwa wamesomea vitu wakawa wameviacha, afu wanalalamika hawana kazi, wanalalamika hawana hela.
Mm. Mm. Mm.
Ninamwamini Mungu atakuja kunipa neema wakati mwingine ili tuendelee pale tulipoishia.
Mm. Pale. Amen. Somo lilikuwa zuri sana mama.
Ehe. Amen. Tunamshukuru Mungu.
Mm.
Kwa na hakika hivi ninavyoongea kila mtu amejua fimbo yake ni nini. Kuna watu ambao walisema wana professional smile.
Mm.
Kuna mwingine ambaye alisema mama, mimi nina mwendo bwana.
Mm. Wacha.
Hey. Nikikatiza hapo lazima ugeuke unitazanga. Watu wana fimbo zao bwana.
Ah, Amen. Amen.
Wengine fimbo zao ni adabu, wengine fimbo zao ni machozi, wengine fimbo zao ni kucheka.
Mm. Mm.
Yaani kila mtu ana namna yake ambayo anafanya mambo na mambo yanakaa sawa. Kwa mfano hadi wanyama wana fimbo zao.
Mm.
Unajua there's a way kama paka akikukosea, kama umekaa na paka, sasa ongelee paka wa kichawi.
Mm.
Maanake kwenye huduma yetu ukishataja paka tu watu wana link na witchcraft.
Mm.
There's a way paka waga wanasema mtu don't give me cat eyes.
Mm.
Kati ya neema ambayo paka amepewa ni kwenye kutazama. Anaweza akawa na macho makali sana au akawa na macho ya upole mno, au vile ambavyo anakuwa fluffy.
Mm. Na mpole. Mm.
Yani kuna namna anaweza akajihusisha na wewe mpaka ukaamua umpe hicho ambacho unamnyima.
Mm.
Kwa zile ndio zawadi Mungu anakuwa amewapa watu.
Mm. Mm.
Lakini pia kwenye kila zawadi ambayo Mungu amekupa lazima ujue namna ya kuidevelop.
Mm.
Lazima ujue nini cha kufanya. Lazima ujue namna ya kutembea nayo.
Mm.
Unajua pale nilisema Juu juu tu nikasema kila mtu na aenende kama yustahilivyo wito wake.
Mm. Mm.
Mtu ambaye ana uso mzuri ana namna ya kuenenda.
Mm.
Mtu ambaye amepewa zawadi ya sauti ana namna ya kuenenda.
Mm.
Mtu ambaye amepewa zawadi ya mikono kwenye kupika ana namna ya kuenenda. Kwa hiyo ninamuomba tu Mungu atupe neema tuendelee kujifunza, kwa sababu pia usipojua namna ya kucheza na kitu ambacho Mungu amekupa kinaweza kikakupa wakati mgumu kidogo, lakini above everything else Bwana Mungu ameonekana kwenye 911.
Mm. Mm. Amen.
Bwana, mkono wa Bwana umefanya nini? Umeonekana.
Mm.
Mpaka mimi mwenyewe Mungu maombi yangu amefanyaje? Amenijibu mimi hapa mama yenu.
Amen.
Mungu mimi mwenyewe amefanya nini? Amenijibu.
Amekujibu.
Zimekuwa ni nyingi, watu wamepata fedha.
Mm.
Unakumbuka yule msichana ambaye anasema baada ya kuandika maombi ya 911 pale pale akapigiwa simu aende akafate hela kwa kaka yake.
Mm. Yake.
Kwa hiyo that was such an amazing thing.
Mm.
Na sasa akawa anasononeka kwa sababu wakati wa kurudi akachelewa kuwekwa wakfu, lakini alipata nafasi hiyo akapita madhabahuni mwishoni.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mkono wa Mungu ulikuwa ni mkubwa sana. Watu pia wamefunguliwa sana, shuhuda zimekuwa nyingi.
Mm. Mm.
Kuna watu wengine ambao kwenye maombi ya dharura mtu anasema alikuwa anasikia harufu mbaya, harufu imemtoka.
Mm. Amen.
Mwingine anasema amejua kijana alikuwa naye sio mwaminifu, alikuwa anamdanganya danganya, lakini amejua sio mwaminifu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vitu vingi ambavyo amevifanya.
Mm.
Na ukiacha, it is such a deliverance. Watu, neno la Mungu linasema hivi, nawe utaijua kweli, nayo kweli itakuweka nini?
Huru.
Itakuweka huru. Kwa hiyo ile kuona kwamba watu wamejua vitu vyao Mungu alivyowapa, maanake wamejua nini? Kweli.
Kweli. Mm.
Na kweli imewaweka nini? Huru.
Huru. Mm.
Sasa tunaingia kwenye wiki nyingine ambayo itaanza on Sunday, na hii wiki kama watu wanakumbuka niliwaambia waendelee kuomba kuhusu malaika kuwatembelea, kuhusu malaika kusimamia wao kujibiwa maombi yao ya 911.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia nikasema watu waendelee kuomba kwa habari ya fimbo ambazo Mungu amefanya nini?
Mm.
Amewapa.
Mm.
Lakini ukiacha na hivyo vitu vyote, sasa kwenye hii wiki tuna session nyingine ambayo Mungu ametupa. Hii wiki ni wiki ya madhabahu ya Ebeneza.
Mm.
Na shuhuda zake ni nyingi, ni nyingi sana.
Mm.
Unajua kuna times ambapo shuhuda zilikuwa zinakuja, nyingine tunazikata, tunasubiri karibu na ile session ili watu wajue nini huwa kinafanyaje kinatokea.
Mm. Mm. Mm.
Kitu cha kwanza kabisa kwenye madhabahu ya Ebeneza tulisema huu mwaka mzima kila aliyekaa kwenye nafasi anatolewa, anawekwa ambaye ni mtu sahihi kukaa.
Mm. Amen.
Kwa hiyo popote unaponisikiliza, kuna namna umeona tena kuna nafasi inataka kuibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Au wewe una nafasi unaotaka kufanya nini? Kukaa. Make sure you don't miss this service.
Amen.
Hii ibada inakuwaga ni kubwa na ya nguvu, na tumeianza last month kwenye huu mwaka.
Mm.
Kwa hiyo kuna matendo ya kinabii huwa tunayafanya, na watu waga wanatoka na watu wanakaa.
Mm.
Na kila mwezi Mungu anatuelewesha kwa namna nini tofauti. Kwa hiyo hakikisha haukosi kwenye hiyo ibada.
Mm.
Lakini kwenye hiyo ibada kuna kitu ambacho Mungu ameniagiza dada, na amesema niseme na watu, niseme na watu.
Mm.
Title anasema, Bwana nifumbue macho nione soko halisi lilipo.
Mm. Mm.
Unapoona sentensi yoyote Mungu anatupa kama title, ina maana zaidi hata mistari ambayo inakuja baadaye.
Mm.
Unapomwambia Mungu nifumbue macho, manake kwanza kama anaweza kukufumbua, manake macho anaweza kufumba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Halafu anasema nione soko halisi lilipo la biashara na la kazi.
Amen. Mm. Mm.
Manake unaweza ukaenda mahali au ukawa umejiweka mahali ambapo sio penyewe. Siku moja nilikuwa nakusimulia dada habari ya kijiji kimoja ambacho wanaitaka kijiji cha wachawi.
Mm. Mm.
Na nikakwambia mwandishi wa habari alikuwa anaenda kwa sababu alisikia habari za hilo eneo.
Mm.
Na wakati anaingia kwenye kile kijiji upande wa kulia, nikakwambia aliona English medium.
Mm.
Shule nzuri sana English medium.
Mm.
Akamuuliza huyo mtu ambaye yuko pale kijijini, akamwambia kule juu ng'ambo naona English medium ile shule naye.
Mm. Mm.
Akamwambia we kaka, una shida gani? Mbona pale ni mawe tu, hamna shule. Ghafla ile shule ikapotea, akarudi kuwa mawe.
Mm.
Maanake yule mtu alichokiona hakikuwa nini halisi.
Mm.
Sasa watu wengi wanaonaga maeneo, watu wengi wanaona vitu tofauti na vile Mungu anavyotaka waone.
Mm. Mm. Mm.
Unaona eneo kabisa hili ni potential kwa ajili ya biashara. Kwa mfano, last 2 weeks baba Maki aliniambia kwamba alikuwa anataka akanunue eka kama sio 50 eka 70 sehemu huko nje kidogo ya mji.
Mm. Mm.
Na wakawa wameondoka asubuhi, wameenda, nikusimulia hiyo story.
Mm.
Na eneo lilikuwa zuri sana, unakumbuka.
Mm. Mm.
It was such an amazing place. Kwa hiyo akawa yuko excited, anatafuta kabisa mtu labda the next weekend wakienda tena aende akafanyeje akalipe.
Mm.
Tukarudi nyumbani, tulivyorudi nyumbani mpenzi akaniambia, hebu basi tuombe kuhusu hili eneo, ni zuri mno, yani mno mno mno, mtu mkipata kuna sehemu mnasogea kwenye maisha.
Mm.
Basi tuombe kuhusu ile eneo. Baada ya kuomba kuhusu ile eneo ndo tu assemble na huyo mtu alafu tulipie.
Mm.
Nikakusimulia usiku alivyolala akaota Nusu ya ile ardhi kuna makaburi.
Mm. Mm.
Halafu sio tu makaburi, makaburi ya watu walio hai.
Mm.
Yaani wale watu wamekufa lakini wako nini? Wako hai. Tena wanafanya mikutano, tena wanaishi. Alafu kule kwenye ndoto akasikia sauti inamwambia Baba Maki kwamba uhalisia wa ile eneo ni huu.
Mm. Mm.
Aliposhtuka asubuhi akaniambia, mke wangu, hatuendi tena.
Mm.
Nusu ya ile ardhi, haya ndio mambo yaliyoko.
Mm.
Hichi ni kitu gani? Ndio mimi sasa, kwa sababu Mungu amenipa spiritual knowledge, ndio nikaanza kumweleza kwamba ile ardhi iko active kwenye mambo ya mizimu na lile ni eneo la mikutano, na kuna moja mbili tatu.
Mm. Mm.
Ndio wale watu ambao unaona kaeneo kanauzwa, unakavamia, unakanunua, kumbe kile kilinge cha watu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo shida yote huwa inaanza kwenye nini?
Amen.
Kwenye kutokuona uhalisia wa kitu.
Mm.
Mtu unamuona hata mkaka, vile unavyomuona ndivyo alivyo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ambayo unataka kuapply ndipo hapo inapotakiwa kuwa applied. Unajua leo nitasema kidogo, lakini Jumapili nitaongelea sana ile situation ambayo ilikuwa ni inamhusu Petro.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Petro alisema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatuoni samaki.
Usiku kucha. Mm.
Lakini Yesu anamwambia no, issue sio kufanya kazi. The problem with you, you haven't seen it yet.
Mm. Mm.
Haujafanya nini? Haujaona.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anayenisikiliza anaweza akaelewa kwamba huu ni mwendelezo wa kitu cha Jumapili, kwamba ukishajua fimbo lazima ujue location.
Amen. Mm.
Fimbo yako inachanulia wapi?
Mm. Mm.
Inachanua kwa staili gani?
Mm.
Nini ambacho ukikiona kikiwa halisi?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye huu usiku wa leo, wakati naomba, Roho Mtakatifu akasema na mimi tupite kidogo kwenye hili somo tuone.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa sababu ukiacha kwamba kuna session ya pili ya madhabahu ya Ebeneza ambapo pia kila mtu atakaa kwenye nafasi yake, lakini kwenye dharura, kwenye yale maombi ya 911 kuagiza wanadamu wanaotakiwa kukupa mkono wa shirika wakusaidie.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna kitu ambacho nitataka watu wanielewe sana itakapofika Jumapili.
Mm.
Ninapoongea kuagiza wanadamu wanaotakiwa kukupa mkono wa shirika, kuna wanadamu wengi ambao wewe hauwajui.
Mm.
Na mwanadamu sio huyu tu unayemuona wewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sijasema kuwaomba wanadamu, nimesema kufanya nini? Kuwaagiza.
Kuwaagiza. Amen.
Anayeagizwaga ni malaika peke yake, lakini kuna aina ya wanadamu ambao ni malaika unaweza kuwaagiza.
Mm. Amen.
Unasikia ninachosema? Kwa hiyo wanadamu ninaoongelea hapa wanaitwa demigod.
Amen. Mm.
Ni wanadamu ambao nusu ni malaika lakini nusu ni nini?
Mm.
Ni wanadamu. Ndio maana ukiangalia malaika waliokuwa wanawatokea watu, sio wote walikuwa na mabawa.
Mm.
Wengine walikuwa hawana nini?
Mm.
Mabawa.
Mabawa.
Kuna watu naibazi wako sio watu, lakini wamevaa miili kama watu. Sasa ninaposema demigod manake ni nusu mtu na nusu Mungu. On Sunday nitakufundisha kuagiza hawa.
Mm.
Sio tu wanadamu wa kawaida wanaoweza kuagizika, lakini kuna aina nyingine ya wanadamu ambao nitakuonesha hadi kwenye Biblia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Ndio hawa ambao nataka tuwaongelee Jumapili. Kwa hiyo kama unajua una maombi ya dharura, kuna wanadamu ambao Mungu amewatengenezaga special kwa ajili ya kusota out haya mambo, ambao ukimuona utamuona ni mwanadamu, lakini ukweli sio nini?
Amen. Mm. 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 Sio mwanadamu.
Ukimuona Yesu unamuona ni nani?
Mwanadamu.
Alipokuja hapo utamuona ni nani?
Mwanadamu.
Lakini yule ukweli alikuwa baby boy.
Hapana kwa kweli.
Yule alikuwa Mungu.
Basi hatari.
Unaona sasa?
Mm.
Wewe ukimuona utasema jamani, amesema anaitwa Jesus. Utaanza kumuita J, utaanza kumuita Sus, unaelewa eh? Kwa sababu ya swaga, unaelewa eh?
Ah.
Mwingine utamuita Yeshua, maana ndio maana nyingine ya jina
Alafu tena itakuwa unalia kila siku, Yesu nimemwambia tukutane aje, kumbe mwenzako yuko kwa anahubiri Injili muda wake mchache.
Haji. Unaelewa sasa? Wewe unafikiri yule ni nani? Ni mtu.
Mm.
Kumbe yule sio nini? Sio mtu. Sasa ni kitu ambacho people have to understand.
Mm.
Yaani mfano mmoja wa kwanza ni huo, kwamba unaweza Mungu akakuagizia mtu.
Mm.
Unajua dada, hujawahi kuona mtu anakutendea mema mpaka unamuuliza are you human?
Yes, nimewahi kuona mama.
Au kuna watu wana mioyo mizuri. Unakumbuka mwenyewe kipindi fulani ulikuwa unahisi mimi sio mtu.
Umeshaanza. Wewe hapo ndo ulikuwa unaniuliza hivi wewe
Melebi, melebi ulivyojaa matendo ya giza.
baby baby Mele we ha, wewe ulikuwa na visanga kwa mimi nikawa na kufunika na visanga vyako.
Visanga gani? Kwa hiyo kati yangu mimi na wewe hapa ambao sio mtu na
Wote wanajua ulivyokuwa unaongeza na visanga. Ukawa unaniuliza kweli wewe ni mtu kweli au ni malaika?
Mele, naona umenifananisha na wale wanaume zako waliokuwa afe na ukimwi.
Mama, mimi sina hizo shida za kukaa nikufananisha na mwanaume. Wewe ulikuwa na visanga na tabia nyingi za ajabu, na mimi nilikuwa kwako kama malaika.
Naomba tu tufikie kukubaliana kwamba hapa hakuna demigod.
Alafu niangalie vizuri, mimi naweza
Nikuangalie vizuri eh.
nikawa nusu mtu nusu malaika.
Hivi kweli nusu mtu nusu malaika anajitangaza?
Tatizo hamna imani. Hata Yesu mwenyewe alisema mimi ndiye.
Hebu usituchanganye. Kwamba wewe ndiye.
Alisema mimi ndiye. Hata sasa mmemuona Baba, hamjaamini bado. Tuendelee mama.
Kwa hiyo wewe ni kerubi au?
We, cherubi.
Haya bwana, tutajua, lakini nitakufinya tu kwa sababu demigod wengi waga wasikii maumivu.
Sasa napitia dhiki ile ile ya binadamu, nitasikia maumivu.
Mbona unaanza kujiami?
Na kuelezea ni napata kila kitu. Unaona ambavyo nawaelewa rafiki zangu wa online.
Amen. Unaona, kwa hiyo sasa nataka niwaelezee watu, unajua kwenye hii session tutaomba sana na tutafuata sana maelekezo.
Amen.
Kwa hiyo muda wa somo pia hautakuwa mkubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sawa. Amen.
Lakini pia nataka niwasisitize watu wawahi kufika ibadani. System ya ibada imefanya nini? Imebadilika kidogo.
Imebadilika.
Kwa hiyo wawahi kufika by saa 3 kamili, wafike pale saa 3:30.
Amen.
Nimekupa maelekezo na kuna vitu ambavyo unatakiwa kuanza kuvifanya. Kwa hiyo watu wajitahidi kuwahi kwa sababu session ya masomo mengi itafanyika nini?
Amen.
Asubuhi. Muda ambao mimi nakuja kusimama utakuwa ni muda sana wa kuomba na kufuata maelekezo kidogo ili to buy time, kwa sababu nimenotice kwamba Mungu anataka kufanya vitu vingi sana, lakini sisi ndo tunampa nafasi ya muda nini?
Amen.
Mfupi. Kwa hiyo make sure you are showing up, make sure unafanya hicho kitu. Sasa hebu naomba unisomee Efeso 1, Waefeso 1 mstari wa 17 mpaka wa 18.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Amen. Sasa neno la Mungu linasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kuna vitu ambavyo watu wakiwa wanajifunza kusoma labda neno au unafuatilia neno, usiwe unatohoa mstari. Yaani acha kuanzia kitu katikati. Jaribu kuangalia juu, emphasis kwanza ilikuwa kwenye nini. Hapa tunachoangalia ni kwamba Mungu nifumbue macho nione soko halisi lilipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu linasema Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu linasisitiza kitu gani? Kabla ya chochote, kabla haujaenda kutafuta soko lolote, kabla haujaenda kwenye kutafuta eneo la biashara yoyote, kuna roho mbili kwanza lazima uwe umeziacquire. Spirit of wisdom, unanielewa, na spirit of revelation. Anasema roho ya nini? Hekima. Na roho ya nini?
Ufunuo.
Ufunuo, katika kumjua nani? Yeye.
Yeye.
Unataka kuona unafanikiwa kwenye vitu vya aina fulani, sio tu kumjua Mungu out of kulia, sio tu kumjua Mungu out of kelele, you understand? But you have to know God according to the spirit of wisdom and spirit of revelation. Usipomfunuliwa Mungu ni nani kwako, huwezi ukasema unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishafunuliwa kumjua Mungu ni nani kwako, lazima utembee kwenye hekima.
Amen.
Ukisha kwa hivi vitu viwili, ndo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nini?
Nuru.
Hii nuru inatoka kwenye hekima na ufunuo. Ukishamjua yeye kwenye hekima na ukishamjua yeye kwenye ufunuo, ndio macho ya mioyo yenu anatiwa nini? Nuru. Ukitiwa nuru na hivi vitu viwili, nini kinatokea? Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Sasa hapa kuna vitu vingi sana, lakini mimi focus yangu nataka tuangalie huyu mtu anayemwambia Mungu nifumbue macho nione soko halisi lilipo. Nini kinafanya biashara nyingi zinafeli? Sio tu kwa sababu yule mtu amekuwa na wrong location. Yule mtu hana wisdom juu ya eneo alilopo. I'll explain, watu watanielewa. Na hana roho ya ufunuo. Neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu linasema hivi dada, awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Katika kila eneo la maisha yako. Kwa nini mtu anafeli au anafaulu? Kwa sababu anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Amen. Maarifa.
Maarifa. So the more you know about something, the more utakuwa una imani kuhusu hilo eneo na utakuwa una amani juu ya hilo eneo. Unasikia anachosema?
Amen.
Kuna kitu nataka niwaelekeze watu. Sasa neno la Mungu linatuambia, title inasema hivi, nifungue macho nione soko halisi lilipo. Kwa nini unafeli kwenye eneo ulilopo, iwe ni kazini au ni kwenye biashara? Kwa sababu kuna kitu hujui kuhusu lile nini? Lile eneo.
Eneo.
Au unajiandaa kufungua biashara, sijui Mungu anawawahi kina nani, kwa sababu kumbuka kwenye madhabahu ya Ebeneza inashughulika na biashara na nini na kazi.
Mm.
Au unataka ufungue biashara au unataka ufungue kazi mpya. Kinachomfanya huyu mtu asione uhalisia wa eneo au asijue namna kuoperate kwenye lile eneo ni kwa sababu anakosa hekima, anakosa na ufunuo.
Mm. Mm. Mm.
Ngoja niwape mfano wa uhalisia wa watu. Mungu aliposema na sisi kwa habari ya kuja kutafuta eneo Mbezi Beach, ne?
Mm.
Hiyo ilikuwa ni location. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mungu nifumbue macho nione soko halisi lilipo in terms of location.
Mm.
Biashara yako unataka ikae wapi au biashara yako iko wapi?
Mm.
Unataka kufanya kazi wapi au kazi yako iko wapi?
Mm.
Alipotuambia sisi kwa habari ya kuja huku Mbezi, hakutuambia tu akaishia pale kwamba okay, nimewaita mje mfanye huduma Mbezi Beach, unaelewa?
Mm. Mm.
Sasa mtu mwingine anaweza akatafuta location akasema mimi nataka nifanye ibada Mbezi Beach, nifanye biashara Mbezi Beach kituo kipya. Just listen to me, najaribu kutumia lugha rahisi ili kila mtu afanye nini, anielewe. Nataka nifanye biashara kituo kipya. Unashangaa lile neno ni Mungu alikupa.
Mm.
Unasikia anachosema? Mungu alikuambia kabisa nenda Mbezi Beach kituo kipya na watu watakujia na wateja utapata. Lakini unapofika Mbezi Beach kituo kipya, wateja hawaji hadi biashara inakufa.
Mm.
Sasa watu wengi wao wanajiuliza nimekosea kitu gani? Katika kila eneo ambalo Mungu anakuweka, katika kila location ambayo Mungu anakupeleka, iwe ni kazini au kwenye biashara, lazima utembee kwenye vitu viwili ili macho yako yawe wazi.
Mm.
Roho ya hekima na roho ya ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Wisdom manake nini? Kulisoma eneo ulilopo au kulisoma eneo unaloliendea.
Mm. Mm.
Unaposema unafanya kazi Mbezi, hekima ya kwanza lazima ujue muda.
Mm.
Kama unakaa Temeke unafanya kazi Mbezi, lazima ujue hekima ya kutembea kwenye nini?
Kwenye mm.
Muda. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hekima ya pili lazima ujue nature lile eneo.
Mm.
Ili eneo kazi yake ni nini? Kabla yangu mimi alikuwepo nani?
Mm.
Alifanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima ya tatu ni lazima ujue flow of income.
Mm.
Kwenye hili eneo watu wa pale utajiri wao ukoje?
Mm.
Mimi na wewe leo asubuhi tulikuwa mahali.
Mm.
Unaelewa? Tulienda huko kwenda kupiga nini wachawi.
Mm.
Lile eneo tuliokuwepo lilionaje nani?
We hatari, wachai ndo makazi yake.
Ndiyo mambo yao.
Mm.
Ndiyo hadi vijana wana sura nzuri lakini maskini hakuna mfano.
Mm. Mm.
Wachawi hakuna mfano.
Yaani watu wote wa pale wamefanana.
Wamefanana kwa sababu ya nini?
Mm.
Eneo. Kwa hiyo wisdom ya kwanza utakayoiona pale ukitazama kwamba mimi nitakapohamia hapa, huyu ndo mimi.
Mm. Mm.
You understand what I'm saying?
Amen.
Nitakapohamia hapa, huyu ndo nani? Ndo mimi huyu.
Ndo mimi. Mm.
Kwa sababu haiwezekani watu 10, watu 12, watu 15 wanapita kwenye eneo hilo hilo, mnaona kitu hicho cha aina moja.
Mm.
Manake these people at this place ndio wako hivi. Mfano, mtu aende Zanzibar, sawa eh?
Mm.
Ukienda Zanzibar utakachokiona cha kwanza ni mashungi.
Mm.
Hata kwa Wakristo.
Mm.
Okay, let's not talk about Zanzibar ambao hatujakaa sana. Tuongelee Tanga.
Mm.
Wewe dada uliona mpaka singo tulizokuwa tunavaa, tulianza kuvaa nini?
Mm.
Madera.
Mm. Mm.
Tulianza kufanya nini? Kujitanda.
Mm.
Tulianza kupenda nini? Hina.
Mm.
Jirani hapo unasikia taarabu zinapigwa, you get used. Kwa hiyo anapokueleza soko lilipo, kitu cha kwanza Mungu anapokuambia nenda Tanga, kafanye biashara Tanga, hekima ni kujua lile eneo kwanza.
Amen.
Hekima ni kujua uchumi wa lile eneo kwanza. Unajua dada, neno Mungu sasa hivi, utajiri na heshima vyote ni vya Mungu.
Mm.
Na kinachoshangaza ni jinsi ambavyo walokole ndo hatuna utajiri, hatuna na heshima.
Hatuna. Mm.
Why do we miss this wisdom?
Mm. Amen.
Watu wengi wanapenda maombi, wana ignore hekima.
Mm.
Kwa sababu hekima ndo inakuchambulia watu.
Mm.
Hekima ndo inakuchambulia jambo.
Mm.
Hekima ndo inafanya uone unaweza kukaa pale au huwezi kukaa. Kwa issue sio Mungu kukwambia uje Mbezi Beach kituo kipya kwa mfano.
Mm. Mm.
When we were coming here we were ready kwamba tutasumbuliwa na kelele kwa sababu ya nature ya watu.
Mm. Mm.
Sio uchawi kwanza, nature. Cha pili, lazima muombe njia zote ziwe wazi masaa yote, kwa sababu kuna nje ya nini?
Mm. Mm. Mm.
Mji. We are going to the opposite direction.
Mm.
Kwa lazima uwe una hekima ya kujua namna ya kukaa kwenye hilo eneo.
Mm. Mm.
Hekima ya tatu, usafi, excellency.
Mm.
Unapotaja Mbezi Beach unataja nini? Excellency. So mtu ndio maana anakuja kwenye ibada anasema wiki ya kwanza nimekuja mchafu, wiki ya pili nimekuja mchafu, wiki ya tatu nikaanza kushangaa na kuwa nini?
Mm.
Msafi. Sio tu upako wa altar.
Mm.
Location ina wisdom ya aina gani?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana anasema awape ninyi roho ya hekima.
Amen.
Hekima ni roho.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kuchambua mambo, uwezo wa kuchambua na kudadavua mambo ni roho inayokaa juu ya mtu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Tena nilikwambia nilipokuwa nimeenda Dodoma, baba alikuwa ananifundisha kwa habari ya hekima inayojenga.
Mm.
Wisdom that builds. Kuna wisdom ambayo inakumbatia vitu, kuna hekima ambayo inajenga, kuna hekima ambayo inachambua mambo, kuna hekima ya kumaliza.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana neno la Mungu nasema hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa na nini?
Mm. Ana hekima.
Hekima.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapomwambia Mungu nifumbue macho nione soko halisi lilipo, macho yako ya kwanza yanayotakiwa kufanya kazi ni hekima.
Mm. Mm.
Unaenda kufanya biashara Kariakoo, umechunguza hekima ya pale ikoje?
Mm.
Wateja kweli wao wanakuja, hela zao zinakaa, watu wa pale wakoje?
Mm.
Kwa sababu mimi nimeangalia sana wafanya biashara wa Kariakoo, wengi wana mikopo.
Mm.
Hata wale ambao walikuwaga hawakopi, ukishafika kwenye eneo inadai kufanya nini?
Kukopa.
Kukopa.
Mm.
Sasa umechunguza ukaona ile flow ikoje, umechunguza masaa ya kazi ukaona anashukaje, umechunguza ukaona nature ya wanadamu wanaokaa pale, umepita ukawaangalia.
Mm.
Dada, lile eneo ambalo tulikuwa tumeenda leo kwenda kukemeana na wale wachawi, unakumbuka alipita mlokole mmoja pale.
Mm. Mm.
Yule mlokole naye ukimwangalia tunamuona amefanyaje?
Mm.
Kalogwa.
Mm. Mm.
Alipita baba mchungaji pale, na ukimwangalia unamuona amefanya nini?
Mm. Kalogo.
Kalogwa.
Mm.
Watu wote wa pale wamefanana. Ndio maana mtu anasema nataka nichukue labda frame hapa Goba Center, watu wanafanya vizuri, watu wanafanikiwa.
Mm.
Lakini umechunguza wateja kama huwa wanaenda pale.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nime notice maduka mengi yako nini?
Amen. Mm.
Wazi dada.
Mm.
Maduka mengi yamejaza bidhaa, wateja nini? Hakuna. Kwa sababu watu mlikimbilia frame, hamkuangalia soko halisi liko wapi.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mdogo wangu, siku moja tulikuwa tunanunuaga vitu mahali kwenye duka.
Mm. Mm. Mm.
Nikikueleza historia utakumbuka. Tulivyokuwa tunanunua vitu mahali kwenye duka, usiku nikaota ndoto kwamba lile sio duka, lile ni gari la fuso ambalo usiku huwa linafanya nini?
Mm. Mm. You know.
Linaondoka.
Mm.
Nikaja nikakwambia dada, manake yule pale tunachokiona pale sio nini? Sio halisi.
That is. Mm.
Sasa watu wengi wanavamia frame, watu wengi wanavamia ofisi. Mtu anapata kazi, hachunguzi ile kazi inahusiana na nini. Na Mungu mpaka anakuambia kweli kazi umepata, lakini usiende, you don't understand.
Mm.
Sasa huko ni kukosa hekima.
Mm.
Losing wisdom, you cannot do anything in this life.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sehemu usiotakiwa kwenda, wewe ndio utafanya nini?
Amen. Utaenda.
Sehemu unayotakiwa kukaa, wewe unasimama.
Mm.
I hope people are getting me.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema ya kwamba awape ninyi roho ya hekima.
Amen.
Alafu ya pili anasema na roho ya nini? Ya ufunuo.
Mm.
Katika kumjua nani yeye. Roho ya hekima itakusaidia kuanalyze vitu kwenye ulimwengu wa mwili.
Mm. Mm.
Kujua uhalisia wa vitu. Ngoja tuambie watu kitu kimoja.
Mm.
Unajua wakati tuko Kiramu pale kulikuwa kuna distance sana kama huko.
Mm.
Na mwanzoni tukawa tunapata shida kwa sababu tuliona watu wanachelewa kufanya nini?
Kufika.
Kufika.
Mm.
Unakumbuka we decided to sit down and say, to analyze hili jambo.
Mm. Mm.
Tuone kwenye ulimwengu wa roho likoje na kwenye ulimwengu wa mwili likoje.
Mm. Good. Mm.
Hapa shida ni nini? Tuliacquire sehemu zote hizi mbili.
Mm.
Tulitumia roho ya hekima na tulitumia ufunuo.
Mm. Mm.
Sasa Mungu anaposema roho ya hekima na roho ya ufunuo, ufunuo ndio ile revelation ambayo inakuwa ni personal.
Mm.
Hekima utaweza kuchambua mambo kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Kwa mfano tumeongea kuhusu fimbo.
Mm.
Okay, mimi naweza kupika chapati. Hekima ni nini?
Mm.
Kila mtu anapika nini?
Chapati.
Chapati. Watu jirani yangu tu hapa anapika.
Mm. Mm.
Unaelewa? Mtoto wa shangazi yangu anapika.
Mm.
Chapati sio product mpya kwenye dunia. Hiyo ni hekima ya kibinadamu.
Mm. Mm.
Lakini hapa nilipo mimi nawezaje kupata faida kwenye hii chapati?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hekima nini?
Amen.
Ya kibinadamu.
Mm.
Sasa natumia mifano midogo ili watu wanielewe. Lakini linapokuja swala na ya ufunuo, ufunuo utakupa vitu ambavyo ni personal, mwingine hapewi.
Mm. Mm.
Unaelewa dada? Kwa mfano, watu wengi sana waga wanataka kukaa karibu na mimi.
Mm. Mm.
Lakini watu wengi sana wanataka kukaa karibu na mimi kwa sababu ya upako.
Mm.
Fine, they love me and they like me. Nataka nitoe mfano ili watu wanielewe wanaonisikiliza. Lakini hawajatafuta kujua Mama Mocky yukoje.
Mm.
They are just overtaken. Yani kwamba mama tukae naye, tutakuwa tunamuuliza maswali, atakuwa anatusaidia, unaelewa? Tunapona magonjwa, everything they see on a pulpit. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Wanatumia tu roho ya hekima.
Mm.
Nisikilize, ndio maana ikasemwa naya nini?
Mm.
Ufunuo.
Mm.
Lakini ufunuo ni kujua ratiba personal ya Mama Mocky, kujua moods za Mama Mocky, ambavyo hivyo vitu huwezi kuvijua kibinadamu.
Mm. Mm.
Unaelewa nachosema? Lazima Mungu afanye nini?
Akufunulie.
Akufunulie.
Amen. Amen.
Sasa kuna wewe kujua hekima ya kibinadamu kwamba Mama Mocky anahitaji kuomba, ni mwache aombe. Mama Mocky anahitaji hichi, ni mwache awe nacho, umekiona kwake. Lakini personally nini kitakutofautisha wewe na watu wengine walionao karibu?
Mm.
Unajua dada, hamna kitu kizuri kwenye maisha ya ndoa au kwenye maisha ya urafiki kama wewe Mungu akupe neema ya kumsoma mtu.
Mm.
Unayenisikiza naomba comment kama hichi ninachosema ni kweli. Umsome mtu, umjue yule mtu bila yule mtu kukwambia.
Mm.
Unaelewa dada?
Mm.
Ukiniona huo umeshajua, hata kama mama hajaongea akachukia, moyoni mwangu ninashuhudia amefanya nini?
Mm. Amechukia.
Amechukia. Umwache yule mtu.
Mm.
Hata kama umemkuta mtu anakwambia nimemaliza kuomba, lakini ukimwangalia usoni unaona roho ya huzuni, unajua kuna kitu kinafanya nini? Kinamuuma. Umwambie mama nakuombea, I feel like something is not right, I'm praying for you. Hata kama mtu anakuonesha anacheka, lakini behind ile smile uone jinsi alivyochoka na huduma.
Mm.
Mtu wa hivyo ndio mtu anayefanikiwa kwenye maisha. A person ambaye anafunuliwa vitu.
Mm.
Uhalisia wa nje unaonekana mama anafurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Uhalisia wa nje unaonekana mama anapenda kuhubiri.
Mm.
Uhalisia wa nje unaonekana anaenjoy kusimama masaa 8, lakini uhalisia wa ndani miguu inaniuma.
Mm.
Uhalisia wa ndani kichwa kinafanya nini? Kinaniuma.
Mm.
Unakumbuka siku moja ulikuwa unauliza dada, hivi kwa nini? Yaani mimi dada waga unaswaga. Nikakuuliza ninaswaga gani? Unakumbuka?
Mm.
Ukaniambia there are times when you preach, unashusha macho.
Mm. Mm.
Yaani macho yako yanakuwa madogo kama uoni, afu sijakuona wewe tu, nimemwona na nani?
Mm.
Na baba.
Mm.
Baba naye anafanya, kwa nini nafanya vile? Nikakujibuje?
Kichwa kinakuwa kinauma pale.
Kinauma.
Mm.
Unatuliza nini? Muscles.
Mm.
Yaani una squint macho kwa sababu kichwa kinafanya nini?
Mm.
Sasa mtu asiyejua unaposhuka kwenye hata anakuja kukusumbua. Alafu anakuambia niangalie, niangalie kidonda, niangalie.
Mm.
Yaani mimi na struggle nitulize muscles, nimalize ibada. Alafu anakuja mtu asiyemjua huyo mtu, anamwambia afungue nini?
Mm. Macho.
Ugomvi ndio huo unaanza hapo.
Mm.
What am I trying to say? Unapomwambia Mungu nifumbue macho, nione soko halisi lilipo, sio tu utembee kwenye wisdom, lakini lazima ujue uhalisia wa hilo eneo.
Amen.
Hilo eneo lilikuwa ni nini? Nimewapa mfano mwanzoni watu, eneo la eka 50 ni nyingi sana, na ukipata kwa hela nzuri unafurahia sana, lakini kuna makaburi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hekima ni kurudi kuomba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kujua uhalisia wa soko ni kuona kuna nini.
Mm. Mm. Amen.
Sasa unaingia ofisini, hujui pale ofisini kuna nini.
Mm.
Unapiga tu kelele, naona hela zangu zinaibiwa, naona hichi kinachukuliwa.
Mm.
Umepewa roho ya ufunuo. Kwa sababu unajua dada, watu wengi sasa hivi kwenye dunia ambayo tunakaa, people are so after their need. Yaani mtu anataka tu Mungu nipe chakula, Mungu nipe makazi, Mungu nipe malazi.
Mm.
Kuna vitu ambavyo ni basic sana, people don't pray about them.
Mm.
Kitu kama hekima, mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Mm. Yake mwenyewe. Mm.
Manake huyu ni mwanamke aliyekosa wisdom.
Mm.
Unajua dada, last 2 weeks kuna mtoto wangu mwingine kanitumia message.
Mm. Mm.
Nafikiri nitakuwa nisahau kuambia.
Mm.
Unakumbuka kuna mwanangu mmoja alikuja akasema mama mkwe ananisumbua na kitovu.
Mm.
Nikamwambia si umkate nyama ya ng'ombe umpe.
Mm.
Unajua niliongea pale juu Na nikakwambia hawezi kukurudia kukuuliza ile nyama ni ya nani, ya ng'ombe, kwa sababu kajuaje kama ni nyama ya ng'ombe kama sio mchawi.
Mm. Mm. Mm.
Basi wiki mbili zilizopita huyu nani akaniambia mimi, huyo msichana, mama, mume wangu anasema nimpe kitovu asafiri nacho.
Mm.
Alafu akaniandikia chini, mama, sijakuandikia hii message kwa sababu sina solution.
Mm.
Nimefurahi sana kwa sababu ulishatupa hiyo nini, hekima ya namna ya kufanya.
Mm.
Anakwambia nikapichua, kuna kidude fulani waga kinawekwa kwenye kitovu dada, ukija kuzaa nitakuonesha kabla sijakimbia nacho.
Mm. Sawa. Sawa.
Maana kitovu hicho nitakimbia nacho mimi.
Mhm.
Akapichua hivi, akatoa kile kitovu kile ambacho kilikuwa cha mtoto original, akachukua kinyama cha ng'ombe alichokikausha kwenye jua, akachomeka pale, akampa mume wake.
Mm. Mm.
Mume wake akamwambia, ah, mbona hata hujagombana?
Mm.
Kwa sababu dada alikataga nani shemeji yangu alipata sina shida kumpa. Yeye akamwambia mimi sina shida.
Mm.
Mbona mimi tu mamako sina tatizo naye, akiwa anajua kabisa mama mkwe anaenda kufanya nini matambiko.
Mm.
Kwa hiyo tena akamwambia ngoja nipige simu nikiagize mimi mwenyewe kiende Moshi, hatuwezi kusubiri mpaka Disemba, muda utakuwa umeenda sana. Yule dada beba tovu lake kulileta hapa, nyama ya ng'ombe kwenda Moshi.
Mm.
Baada ya wiki kama moja kupeleka kile kitovu, mama anampigia simu mkwe. Mwanangu za uko salama? Hivi mwanangu kile ulichosafirisha kilikuwa nini? Nikamwambia mama ni kitovu.
Mm.
Kwani kuna changamoto? Ah, hamna changamoto yoyote. Hiyo ndio inaitwa nini? Hekima.
Mm.
Sasa hiyo ni hekima ambayo imeambatana na nini? Ufunuo.
Mm.
Kwa
Kwa hiyo shida ya wamama kutaka kuiba vitovu vya watoto inafikia nini? Mwisho.
Mm.
Lakini kama hekima isingekuwepo na ufunuo usingefanya nini?
Mm.
Usingekuwepo, hamna kitu ambacho kingetokea. Kwa mfano, hekima ni kujua huwezi kulumbana na mtu kwenye ulimwengu wa mwili. Yaani sio kila mtu ambaye utaweza kubishana naye.
Mm. Mm.
Ufunuo ni bonde la maneno, la kukata nini?
Mm.
Maneno.
Maneno. Mm.
Unaona ambapo ni vitu viwili nini tofauti. Sasa hivyo vitu viwili vikiambatana ndio soko halisi mtu anaweza kuliona.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini nimesisitiza?
Amen.
Kwa sababu watu wengi hawaelewi kazi ya hekima.
Mm.
Wanasikia tu kwamba Mungu nipe nini? Hekima.
Mm.
Hekima inakusaidia kuchambua mambo. Hekima inakuelekeza namna ya kukaa na mtu.
Mm.
Hekima itakwambia mpaka namna ya kukaa na bosi wako.
Mm. Mm.
Hekima itakwambia nenda huku huku, usifanye nini?
Usi.
Usiende. Ufunuo utakuonesha uhalisia wa mambo.
Mm.
Tumewaambia watu hapa, kuna mtu mmoja sisi tulikuwa tunamuona ana hela, ana magari. Mungu akatufunulia nini?
Mm.
Hana kitu.
Mm.
Vitu vingi anakodi kwa ajili ya kuwatishia nini watu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niwatie watu moyo ya kwamba wafanye sana kuomba Mungu awape hekima.
Amen.
Na jioni ya leo tutaomba kwa sababu hekima ndio itakao kuletea majibu.
Amen. Amen.
Hekima ndio itakao kufunulia uhalisia soko lako liko wapi. Wewe unaweza ukawa unang'ang'ania kwenda Kariakoo, kumbe soko lako liko Tandika.
Amen. Mm.
Wanangu, uchawi na kukosea ni riski kubwa sana,
Mm.
tofauti na watu wanavyojua. Hebu naomba nisomee mstari mwingine wa Korinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 18.
Mm. Amen. Neno la Mungu linasema hivi, tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie kinachofanyeje.
Kinachoonekana.
Hiyo location unayoitaka, hiyo location uliopo ambao hutaki wateja.
Mm.
Kabla hapo uliangalia nini? Inavyoonekana, ipo barabarani, inavyoonekana, ipo wapi?
Mm. Mm. Mm.
Unajua watu waga wanasema oh, watu wanaenda kuweka makanisa nje ya mji.
Mm.
Kijijini kule hamna mtu anaweza akaenda. Kwa hiyo watu wanaprefer kukaa wapi?
Mm.
Mjini.
Mm.
Lakini sisi tulivyoangalia sio kama wao wanavyoangalia.
Mm.
Unaelewa ninachosema? Neno la Mungu linasema tusiviangalie vinavyofanya nini?
Mm. Vinavyoonekana.
Tusiviangalie vinavyofanya nini? Kwa hiyo kama mtu, acha focus yako kuiweka mtu anavyoonekana nje.
Vinavyoonekana. Mm.
Acha kuweka focus yako kwenye biashara zinavyoonekana nje.
Mm.
Acha kuweka focus yako kwenye eneo la kazi linavyoonekana nini nje. Yale majengo unayoyaona, wale watu unaowaona, vile vitu sio halisi.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe kijana anakuja unamuona tu ana ma six pack, unasema huyu ndio mwenye kijana panyarodi.
Amen. Mm.
Unaelewa? Wewe melebi yule kaka yule, basi utasema nimeanza.
Mm.
Jinsi alivyokuwa na maneno
Basi mama alikuwa yani full package.
Unaelewa? Ukimwangalia full package, ukimwangalia ana maneno bwana, ana lugha, unamwangalia nakwambia, yani ni mtu anakupa matashtiti mpaka unasema bwana ni naye na ninatamba naye.
Mm. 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 Kabisa.
Lakini twende kwenye kipengele kinachofuata, bali visivyofanya nini?
Mm. Visivyoonekana.
Tulipoanza kuviona visivyoonekana, tulisikia kukimbia.
Onekana. Mm. Mm. Mm.
Mpaka unasema Mungu unanionea.
Mm.
Haya, akatokea na waeleza watu kwa mfano ili waelewe.
Mm.
Akatokea kaka mwingine ambaye yeye ndo alikuwa anajifanya anakupenda, he can do anything for you.
Mm. Mm.
Siku tunaomba ukamwona anaogeshwa na mwanamke kwenye beseni.
Mm. Mm. Jamani, ile ndoto ilikuwa mbaya.
Unakumbuka ilivyouma moyo?
Yaani kwenye beseni ndani mwanamke anamsugua.
Anamsugua mgongo kuruchu kuruchu kuruchu.
Ah. Mm.
Mungu anakuonesha huu ndio nini uhalisia.
Mm. Mm.
Hichi ndicho kitu halisi mwanangu. Hili eneo lilokuja sio lenyewe, uhalisia ni huu.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Petro alienda kutafuta samaki lakini hakwenda kilindini.
Mm.
Location aliyokuwa ameenda haikuwa nini sahihi.
Mm.
Alienda maeneo yote anayoyajua yeye kwa hekima ya kibinadamu. Lakini when revelation pops up, hamna mtu anapingana revelation.
Amen. Amen.
Unaona nachosema? Mungu anaweza akakuonesha mtu mbaya, mtu mjinga.
Mm. Mm. Mm.
Unajua tumefahamiana siku nyingi sana dada.
Mm.
Lakini wewe you loved my song even way back before you saw me.
Mm.
Na ukawa unasema jamani, natamani nimuone udada, natamani nimuone udada.
Mm.
Lakini kiuhalisia ungeniangalia nje, I was like nobody.
Mm.
Ndio nilikuwa nawaambia hapa nini, kama kipofu plus kipofu tunaelekea kwenye shimo.
Mm. Mm.
Lakini neno la Mungu linasema bali visivyoonekana tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyofanya nini, visivyoonekana.
Mm. Visivyoonekana.
Vitu vyote usivyoviona mwilini ndio halisi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamuona mtu anaonekana ni mtumishi mkubwa wa Mungu usiku mwizi.
Amen. Mm.
Mungu anachokuonesha ni halisi. Na sisi siku hizi tuna staili yetu mpya ya kumaliza maneno.
Mm. Mm.
Tunasubiri Mungu afanye nini?
Asante.
Aseme.
Amen.
Yaani tumetoka kwenye ile phase ya kusema kwamba hichi kitu ni changu, cha kusema haya mambo ndio yenyewe Bwana, hata nguo yenyewe ndio nzuri hii.
Mm. Mm.
Dada, unakumbuka tulivyoenda China?
Mm.
Tulifunga mizigo, mdogo wangu. Turudi nani?
We, acha tu.
Ile pochi mpaka kubeba tulishindwa. Mambo ya kutokujua soko halisi nini lilipo. Uchawi wa kiini macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasema kwa maana vinavyoonekana ni vya nini?
Ni vya milele.
Vya muda.
Vya muda vinavyoonekana.
Vinavyoonekana. Bali visivyoonekana ni vya milele.
Ni vya milele.
Ndio maana huyo kaka unayempenda, ndio maana hiyo kazi unayoililia, hiyo biashara unayoililia, ichunguze kwanza. Mwambie Mungu, hebu ifunue hii frame kwenye ulimwengu wa roho. Hii frame ni kitu gani? Ndio ugundue lile frame kumbe fuvu la mtu. Ndio ugundue lile frame kumbe limekaa kwenye kilinge cha wachawi. Kumbe mbele ya frame pale wenzako ndo wanakaa wanashiba, wanakula nyama, wanatupa manyama yao pale. Ndio ujue kabisa huyu mwenye nyumba ni mchawi, au huyu mwenye nyumba ni muongo, au ni tapeli, sio mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo namna tunaishi kwenye hii dunia. Huwezi ukajiamkia tu eti kwa sababu umesikia Kariakoo anauza, eti kwa sababu umesikia labda tuseme Temeke anauza. You just rush and go. It doesn't work that way. Watu wengi kwenye biashara wanafeli kwa sababu hiyo, huna hekima ya kuchunguza mambo, and I'll talk more about it on Sunday.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine dada, kwenye session ya 911 nimewaambia watu nitawafundisha kitu kinaitwa demigod. Sawa eh? Nitawafundisha watu ambao mwingine anaweza kuwa nusu mtu, nusu malaika. Unaelewa, umeenda kuchukua frame ya mtu ambaye ni nusu fisi, nusu mtu. Unafanikiwa wapi?
Haiwezekani.
Lakini ungekuwa unaweza kumwambia Mungu nionyeshe uhalisia, Mungu angekuonyesha mwenye nyumba wako yule pale. Tena hapo wewe unaona unauza machekecho ya kuchekecha ugali, kumbe wenzako wamekuwekea uma. Kwa hiyo watu wanaopita watu wanaona unauza deco, unauza vyombo vya nyumbani, akati unauza spare za magari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa namsikiza Kimaro, mchungaji Kimaro siku moja dada, akawa anaelezea jinsi ambavyo alikuwa anatoka Moshi. Na alivyokuwa anatoka Moshi akawa anafika sehemu sijui mimi ni wapi, I haven't been to Moshi for a very long time. Akawa anasema wakati anapita barabarani akawa amesimama sehemu ile kununua nyanya, viazi na nini na nini. Sasa dada alivyokuwa anapita kununua hizo nyanya, viazi, vitunguu, vile vitu ambavyo vinapangwa pembeni, akagundua kuna mama mmoja hamna anaenda kwake. Unaona, watu wote wameenda kununua vitu sehemu nini nyingine. Sasa yeye akasema tunaenda kubanana kule. Akati kuna mama huyu hapa anauza vitu, kwa nini tusimuungishe huyu mama? Akamfuata yule mama akamsalimia, mama za kwako salama. Ehe, unauzaje hizi nyanya zako na vitunguu? Ghafla watoto wake aliokuwa ameongozana nao, watoto wa kiroho, other pastors, wakamfuata. Wakamwambia, pastor, kwa nini unanunua mkaa? Akamwambia mkaa? Akasema yeye huyu mama anapanga mkaa tu hapa, mwanzo wa genge lake mpaka mwisho, hii ni mikaa, kwa nini tununue mikaa akati vitu viko? Akaambia mkaa, huyu mama anauza mkaa, huu sio mkaa. Unaelewa dada? Hizi mbona ni nyanya, nyanya chungu. Wakasema hapana pasta, wewe ndio huoni, huu tunakwambia ni nini, ni mkaa. Akasema nimeshaelewa. Kwa hiyo pasta akaelewa sababu ya yule mama kuto kuuza, wamemgeuzia mchezo.
Wamemgeuzia.
Unaelewa? Kwenye ulimwengu wa mwili pale anaonekana anauza nini, mkaa, akati sicho kweli. Yeye anauza nyanya, vitunguu na vitu vingine. Akawaambia watoto wake, hebu fumbeni macho. Kufumba macho akaomba. Walivyoomba watu kuja kufumbua macho, ndio soko linaonekana halisi. Mama alilia, alilia, akamwambia mchungaji, siuzi, wenzangu wamenitenga, wameenda wamekaa kule peke yao, mimi siuzi kitu chochote. Ndo wale watu waliokuwepo pale kushangaa na kushangaa na kushangaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukweli ni kwamba soko lake lilikuwa la nyanya. Usipotumia hekima na spirit of revelation, hautakaa uone uhalisia. Kuna watu hampati wateja kwa sababu wewe unauza mashela, wenzako wanaona unauza sanda. Kwa hiyo watu wanapita hawaelewi, jamani, huyu dada mbona ameweka frame nzuri hivi barabarani anauza nini, sanda? Wewe umeweka unauza brazia, wenzao wanaona unauza miwigi. Sasa ule mtaa sio mtaa wa mawigi. Ule ni mtaa wa brazia. Kwa hiyo watu wote wanaoenda pale target yao ni nini? Brazia. Mtu mwingine akawa ananisimulia mimi, anasema mama, mimi sielewi, dukani kwangu kila mtu akipita anaulizia baibui. Mimi siuzi baibui, mimi nauza duka la chakula. Mpaka siku moja ikabidi nimuulize mtu, nimwambie samani, kwani humu ndani unaona anauza nini? Akasema ah, mbona wewe unauza mabaibui, unauza udi, unauza nini? Ndio vitu anavyoviuza. Ndio kuanza kuomba naye na kumtumia clip ya sita za nini?
Mapozo.
Ndio ile hali ikaondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu shetani ana uwezo wa kuwapofusha watu. Ana uwezo wa kuwafanya watu wasione uhalisia wa mambo.
Na hapo kuna uchawi ambao huwa unawekwa. Kuna vitu ambavyo huwa vinafanya watu wasione. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaweza ukatoka useme naenda zangu Kariakoo, unaweza ukatoka ukasema naenda zangu Temeke kwenda kuomba kazi, au naenda zangu Kariakoo kwenda kufungua biashara, lakini at the end of the day kile ulichokifata kule kinakuwa sio nini, sio halisi. Sasa wafanyabiashara wengi, mtu anafikiri biashara iwe nzuri tu anahitaji tu kutoa sadaka, anahitaji kutoa fungu la 10, anahitaji kutoa malimbuko na awe na mtaji. Sio kweli. It takes a lot kusimamisha kitu. Ndio maana mtu unayemuona amemaintain duka lake miaka 10, hata kama halina wateja, mheshimu sana.
Amen.
Kwa sababu wewe unajua ambavyo ni kazi kuweka duka miezi miwili tu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee hapa tujifunze kitu kingine kwenye Yohana 12. Nisomee kuanzia mstari wa 37 mpaka 40, tutasoma kwa kustopisha.
Neno la Mungu linasema hivi: walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini. Ili litimie lile neno la nabii Isaya alilolisema, Bwana, ni nani aliyezisadiki habari zetu? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anaongea kwa habari ya watu ambao wameziona ishara zake, lakini hawamwamini. Unajua kuna watu tunapohubiria hili neno bado hawaamini. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwambia mtu you must have a spirit of wisdom na spirit of revelation. Kwa mfano, mimi nimenotice billionaires wengi wana tabia zinazofanana kwa sababu ya hekima wanayotumia. Unaelewa dada? Na maskini wengi wanafanana kwa sababu ya hekima wanaofanya nini? Wanaotumia. Wachawi wengi dada wanafanana kwa sababu ya hekima wanaofanyaje? Wanaotumia. Kuna vitu wanavijua. Kwa mfano, mimi nilikuwa nakueleza toka wiki iliyopita, kuna aina ya kuku. Unakumbuka kipindi kile nilikuwa nafundisha milango isiyoonekana, nikamwambia kuku pia ni mlango. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nakusimulia, nikawa nakuchekesha, nikakwambia dada, kuna aina ya kuku ambaye waganga wote wanamtumia. Manyoya yake yamenyanyuka juu hivi. Yule kuku ni famous kwenye mambo ya dawa. Sio kwamba wakati Mungu anamuumba alimuumba afanye uchawi yule kuku, ila hekima ya kichawi inasema unapomuona kuku, sijui anaitwa kinyavu, sijui ana manyoya yamechanguka, wanamuita kuku changu changu. Yaani manyoya yamenyanyuka juu, yani kama anarauka hivi. Yule kuku akisemewa maneno akakatwa akatolewa kafara, wewe akili zako zinaruka juu. Waganga wote karibia wanamjua yule kuku. Unanielewa dada? Ni kama watumishi ambao wamejifunza kuhusu damu ya Yesu, wote wanajua nguvu ya meza ya Bwana. Kwa hiyo kuna vitu huwa vinafanana kila mahali, kila mahali, kila mahali. Ndio maana unapomuona jirani yako anafuga kuku kwa staili hiyo, kuwa makini na huyu jirani. Kwa sababu wale kuku ni dili kubwa mno. Jiulize yeye anamfuga wa nini? Kuna kuku aina zote. Uache kufuga kishingo, uache kumfuga chotara, ukamfunge changu changu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini ninasema kitu kama hicho? Ili watu wajifunze kwamba hekima zinafananaga kwa sababu ya maisha aina fulani ya hao watu. Kwa mfano, sisi wasichana ambao ni walokole au wamama ambao ni walokole, kuna aina ya vitu tunaamini kwa staili moja. Tunaamini kwenye kutokuiba, tunaamini kwenye kutokuwa machangudoa. Ni imani ya aina hii, ni hekima ya aina hii moja. Sasa neno la Mungu nasema ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna ile mbele yao hawakumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ili litimie lile neno la nabii Isaya linasemaje hilo neno?
Anasema, Bwana ni nani aliyezisadiki habari zetu na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Twende mbele.
Ndiyo sababu wao hawakuweza kusadiki. Kwa maana Isaya alisema tena.
Isaya amesemaje?
Alisema tena, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
Kwa nini tunamwambia Mungu nifumbue macho nione soko halisi? Kwa sababu katika vitu Mungu anapoona amekufanyia ishara, amekupenda so many times, bado haufanyi nini? Haumwamini. Anasema okay, nimekaa na huyu, nimemponya, nimemlinda, nimemtunza, ninamwagiza kwenye hili jambo, bado afanye nini? Haniamini. Just listen to me very careful. Anasema ili litimie neno la nabii Isaya linalosema, Bwana ni nani aliyezisadiki habari zetu? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Unapomwamini Mungu, mkono wa Bwana unafunuliwa kwako. Mkono wa Bwana manake nguvu ya Mungu. Mkono wa Mungu manake hekima ya Mungu. Mkono wa Mungu manake ufunuo wa Mungu. Mkono wa Mungu manake nguvu yake. Mungu anapolitoa neno kama hivi, alafu wewe unaamua kuliamini. Ukiliamini Mungu anajifunua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu anasema nimefanya ishara nyingi lakini hawakuniamini. Kwa hiyo kwa sababu umechagua kuto kuniamini, kuna kitu nitakifanya zaidi ya hicho ili upotee.
Amen.
God hates when people don't believe him, especially alipofanya signs and wonders.
Mm. Mm.
Ndio maana ni hatari sana, Unisikie, ni hatari sana kama Mungu anakurudia na kitu kile kile and you don't trust him.
Mm. Mm.
Mungu amekwambia Januari nitakuinua, sikuamini. Amekuja amekwambia Februari nitakuinua, Amoki nitakuinua, you don't trust him. Amekuja akasema okay, kwa sababu ninamwambia kwa mdomo anielewi, anatuma mtu akupe milioni 10 siku ambayo unahitaji milioni 2. Nini anataka kijengeke ndani yako? Umjue nani yeye, umwamini nani yeye.
Amen. Amen.
Anakupa mpaka milioni 8 ambayo kikawaida usingeipata. You don't trust him.
Mm.
Wewe ni manunguniko, manunguniko na wewe.
Mm.
Mimi siamini kama Mungu ananipenda. Mimi naona Mungu anitikisa hujaolewa.
Mm. Mm.
Mimi naona Mungu anifai. Mimi naona Mungu vile. Sasa shida kubwa inakuja wapi? Anasema hivi, ndiyo sababu wao hawakuweza kusadiki.
Mhm.
Kwa sababu unapokataa kuamini Mungu anaficha uweza wake.
Mm. Mm.
Ameshakufanyia ishara.
Mm.
Watu wameponywa mpaka kansa.
Mm.
Mungu anakuponya mpaka anemia.
Mm.
Unashindwa kumwamini kukupa kodi ya nyumba.
Mm.
Unashindwa kumwamini kukupa mume mwema.
Mm.
Unashindwa kumwamini kukupa biashara.
Mm. Mm.
Mungu anasema sasa kwa sababu umekataa sikufunulii mkono wangu.
Mm.
Endelea kukaa huko unakokaa. Afu neno la Mungu linasema hivi, ndio sababu wao hawakuweza kusadiki. Kwa maana Isaya amesema amewapofusha nini? Macho.
Mm.
Ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho, wakafanya nini?
Mioyo yao. Yao wakafahamu kwa mioyo yao wakaongoka.
Wakafanya nini? Akawaponya.
Mm.
Sasa Mungu anapokuletea jambo lake, anapoleta neno, anafanya na ishara kukuonesha kwamba this is me.
Mm. Mm.
Niamini mimi.
Mm.
Ninachokwambia kiamini Amoki mara ya kwanza.
Mm.
Ninachokwambia kiamini Amoki mara ya pili. You don't trust him, you don't believe him. Anachokifanya anapofusha macho yako. Sio shetani, Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Anasema amewapofusha macho.
Mm.
Halafu cha pili sasa, si mwanzo ulikuwa umwamini kidogo kidogo, sasa kutokumwamini ndo anakuzidisha.
Mm. Mm.
Kwa sababu umechagua njia, I'll give you double.
Mm. Mm.
Alafu anasema wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. What am I trying to teach people?
Mm. Mm.
Mungu anapokuambia neno, liamini neno lake.
Amen.
Mungu anaposema ya kwamba nataka nikufumbue macho uone soko halisi lilipo, anapokuonesha lile soko muamini.
Mm. Mm.
Ugomvi unakuja, amekuonesha hichi sio sawa, unaking'ang'ania. Mungu anakwambia hiyo nguo sio sawa, unaing'ang'ania.
Mm.
Mungu anakwambia hiyo njia unayoenda sio sawa, unaing'ang'ania, anakuacha.
Mm.
Nenda. Hiyo ni tabia ya nani?
Mm.
Ya Mungu.
Mm.
Tena hautaka uone uhalisia tena. Ndio maana watu wanalalamikaga, dada, nilikuwa naona maono ghafla sioni tena.
Mm. Mm.
Nilikuwa sijui nasikiaga sauti ya Mungu ghafla sisikii tena. Ulimfanya nini?
Mm.
Kwa sababu Mungu alikuonesha uhalisia wa mambo. Mungu alikuonesha nature ya biashara unayotaka kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengine Mungu anawaambia siwezi kukupa kazi kwanza, tengeneza moyo wako, sitaki, nataka unipe kazi.
Mm.
Anakwambia hamna shida, kazi anafanya nini?
Mm.
Anakupa. Lakini wewe na yeye you shall never be the same.
Mm.
Nani anayenisikiliza usiku wa leo? Na Mungu amekuonesha ishara zake, Mungu amekuonesha wema wake, Mungu amekuonesha vitu vyake, lakini bado you don't trust him.
Amen.
Nani unayenisikiliza?
Mm.
Hamna mtu anayenisikiliza ambaye Mungu hajamfanyia kitu.
Mm.
Kuna watu wengine Mungu amewalinda mpaka kwenye vitu msivyovijua, mpaka kwenye mambo msioyaelewa.
Mm. Amen.
Amekufichia aibu zako, Ameondoa ukiwa wako, lakini wewe hutaki kumwamini.
Mm. Mm.
Anajaribu kukuonesha ishara, hutaki kumwamini.
Mm.
Anasema walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao.
Mm.
Una ishara ngapi za Mungu mbele yako? Mara ngapi Mungu alikutoa aibu pale ambapo hukustahili?
Mm. Mm.
Mara ngapi Mungu alikutetea pale ambapo hukutakiwa kutetewa?
Mm.
Lakini kwa nini baada ya hapo anakupa neno lake haumwamini?
Mm.
Mungu anakwambia kabisa hicho kitu sio sawa, usikifanye, toka kwenye hiyo location. Mimi nataka nikuoneshe uhalisia. You don't trust him. Usipomwamini anakupofusha macho. Usipomwamini anafanya moyo wako unakuwa mzito. Yaani ghafla wewe mwenyewe your love for God is just disappearing.
Mm.
Usije ukafikiri kwamba ni shetani anahusika. Of course, wachawi wanaweza kumpofusha mtu macho na wanaweza kufanya mioyo ikawa nini mizito.
Mm. Mm.
Lakini mimi siongelei shetani hapa.
Mm.
Mimi naongelea tabia ya Mungu ambayo watu wengi hawafanyi nini, hawaijui. Watu wengi wanamchukuliaga Mungu ni wa mchezo mchezo.
Mm.
Dada, si tulishajifunza. Mungu anapokuletea vision, Mungu anapokuja kukwambia neno, Mungu anapokutendea muujiza, hakutendei muujiza ili uchekecheke kama mbuzi.
Mm. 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 Mm.
Mungu amekwambia kabisa, kwa mfano, usihamie Dodoma, baki Dar es Salaam.
Mm.
Sawa eh? Usihamie wapi?
Dodoma.
Baki wapi? Dar es Salaam.
Da.
Unamwambia Mungu, mimi naona siwezi, nataka niende Dodoma kwa mfano. Anakuletea ishara.
Bwana Yesu asifiwe. Umekata tiketi kwenda Dodoma, basi linakuacha. Halafu anakuambia moyoni, usiende Dodoma, huyu ni mimi. Ah, Mungu, huyu atakuwa sio wewe. Huyu sio mimi kivipi? Basi unamwambia Mungu, kama huyu sio wewe, naomba unipe ishara, labda nitoke hapa ni kesho nikikata tena nisisafiri. Kwa hiyo kesho unabadilisha basi, unabadilisha na muda. Just listen to me. Unabadilisha basi, unabadilisha na muda. Mungu anasema hamna shida, malaika futeni hilo basi kabisa, kesho aliondoki. Kesho unaamka asubuhi, basi alifanya nini? Haliondoki. Wewe Mungu anakupa ishara. Mungu alipomwendea Gideoni akamwambia Gideoni, ewe shujaa. Nimewafundisha last week pale kidogo. Neno la Mungu linasema akamwambia, mimi siwezi, mimi ni kati ya watu maskini, ni mtu asiyeamini. Mungu anajaribu kumwambia fumbua macho yako uone uhalisia. Uhalisia wako sio kwenye ngano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhalisia wako ni kwenye kuwaficha watu hawa kinyume na Wamidiani. Manake wewe ni shujaa unayeweza kupigana. Just open your eyes. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anaona huwezi kufungua macho, Gideoni anamwambia Mungu, nipe ishara. Kama hii ngozi ninailoweka, ukikausha huyu ni wewe. Mungu anaingia kwenye shida. Anakausha ile ngozi ambayo Gideoni ameiloanisha. Gideoni anasema a, hiyo ishara sijaridhika nayo. Basi na hii ngozi iloanishe kama ilivyokuwa mwanzo. Mungu anaifanya nini? Anailoanisha. Baada ya pale Gideoni anamwambia mimi siamini. Unataka Mungu akufanyie kitu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi sana wana piece of Mungu kwa sababu ya hii tabia. Mungu, kama ni wewe nifanyie hivi. Au saa nyingine wala humuombi. Analeta ishara, analeta ishara, analeta ishara. Mungu anakufanyia kitu ambacho ni impossible. Tena vingine hujawahi kusikia wenzio wamefanyiwa umri wako. Lakini wewe hutaki. Sasa anasema hivi, nitawapofusha macho. Ndipo Mungu anapokuacha unaenda kwenye relocation ambalo sio nini? Sio sahihi. Ndipo Mungu anakuacha unaenda kwenye likazi ambalo sio nini?
Sio sahihi.
Shida ilianzia wapi? Kwako, kwenye kutokumwamini yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida ilianzia alipokuonesha uhalisia, huyu mtu ni mchawi, huyu mtu hafai, hii location ni bonde, hili litakuua mwanangu, huyu mtu sio mwema. Zamani sisi tulikuwa hivyo dada, unakumbuka? Baadaye tukaanza kusema Mungu anawajua watu kuliko sisi. Hatujawatengeneza watu. Mungu anajua location kuliko sisi. Mungu alipokuwa anatuambia tuje, tulikuwa tuogopi. Unamwambia Mungu hapana, watu wenzetu wote wanaweka huduma mjini kule, huku nani atakuja? Mungu anasema purchase that land, mimi ndo nimesema. Mpaka alipoanza kutupa ishara. Tulipoona anatupa ishara, anatufanyia hichi, anatufanyia kile, tukasema okay God, now we understand. Imagine tungekuwa tumekataa. Unayenisikiliza, ulipewa ishara gani ukusikia ukaendelea na hicho kitu mbele? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu ndio maana Mungu anasema na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Kwa sababu ya kukataa, kwa sababu ya kubishana, Mungu ameficha mkono wake kwako. Ghafla huoni tena breakthrough. Ghafla huoni tena mambo. Ghafla unafanya maamuzi ambayo sio nini? Sio sahihi. Ghafla unashangaa mwenyewe, mimi nilikuwa napenda hichi, mara hichi nimeachana nacho, mara ufanye tena ibada, mara ufanye chochote. Na hivi vitu vyote vinaanza kwa sababu umelack spirit of wisdom and understanding and revelation. Usomi neno la Mungu, unasaka miujiza peke yake. Hutafuti hekima ya Kristo. Unasaka tu nini? Miujiza. Wewe kazi yako tu ni neno ni moja, ndoa, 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 ndoa. Wewe kazi yako tu ni moja, kazi, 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 kazi. Wewe kazi yako tu ni moja, biashara, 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 biashara. Lakini ukiwa na hekima utajua kipi cha kufanya wapi na saa ngapi. Jioni ya leo, nani ambaye ulifanyiwa ishara na ukakataa hizo ishara Mungu aweze kufanyia? Au ukaziignore ukaona ni za kijinga? Au ukaendelea kubishana with your own understanding kwamba Mungu, mimi naona Bwana hapana, hili jambo haliwezekani, nataka bado nitumie akili yangu mwenyewe. Kama unasikia sauti hii, ndio sababu ya wewe kutokufanikiwa kwenye vitu unavyofanya. Jumapili nitaongea zaidi sana juu ya issue ya Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wakati anamwambia Petro toka mpaka kilindini, target ya Mungu ilikuwa sio tu kumsaidia Petro kwenye eneo la samaki. Mungu alikuwa anataka amuoneshe Petro kwenye moyo wako kuna shida. Kuna sehemu haujaiona kwa sababu moyo wako una nini?
Una shida.
Una shida. If you had a very pure heart, kuna kitu ungeona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanalalamika nimeokoka lakini sifanikiwi. Moyo wako na Mungu una tatizo. Mwingine shida ni fungu la 10 tu. Mungu ameshakufanyia ishara nyingi nje ya fungu la 10, akikuelekeza utoe utoe. Mwingine shida ni malimbuko tu, mwingine shida ni kuomba tu, you just don't want to pray. Mungu anakuambia omba, you don't want to pray. Anakufunulia mpaka sehemu shida iko sehemu gani, you just don't want to pray. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo tunapoenda kuomba, nataka kwanza dada Melebu utatuongoza kwenye toba.
Amen.
Tumwambie Mungu naomba utusamee.
Tumwambie Mungu, naomba uturehemu. Na ninaona kundi la watu ambao baada ya hapa macho yao yatatiwa nuru.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na utaona soko halisi lilipo.
Mm.
Kuna watu baada ya hapa hauta struggle tena kwenye kazi.
Mm. Amen.
Yaani hata kabla Jumapili haijafika, leo leo usiku utashangaa. Na ninaposema spirit of wisdom, utajuaje imekuja juu yako?
Mm.
Ile ni roho ambayo itakupa solution haraka sana kama wazo.
Mm. Mm.
Unaweza ukakaa siku zote. Ngoja nikupe mfano. Kuna mtu ametuma, sijui kama tumepost ile shuhuda dada, ametuma testimony yake kwenye 911.
Mm.
Ile shuhuda ilikuwa sio 911 ya kawaida. Oh my God. Nahisi itakuwa bado hatuja post. Ngoja labda niseme hivi kama nitakumbuka. Huyu dada alikuwa hana ada za watoto.
Mm.
And she was praying for God to give her ada za watoto dada.
Mm.
Anasema katikati ya kuomba akasikia sauti tu inamwambia, hebu ingia kwenye akaunti yako.
Mm.
Kwenye akaunti pale kuna button inaitwa spend to save or save after spending. Mimi sijui uko kwenye benki gani kwa sababu mimi sijawahi kuona kitu kama hicho.
Mm. Mm. Mm.
Lakini akaniambia, mama, hii akaunti yangu kuna kitu kimetengenezwa kwenye account kwamba akishatumia hela, hela inajikata inajiingiza kwenye savings. Yaani kwa mfano ana 10,000, anasema atumie 10,000, kwa hiyo labda 5,000 anatumia, 5,000 inajikata inaingia kwenye savings.
Mm. Mm.
Anasema baada ya maombi akashangaa sauti inamwambia bonyeza hapo palipoandikwa saving after spending, kitu kama hicho.
Mm.
Sasa kwa sababu sioni testimony kwa haraka, alipobonyeza pale pa, akakuta hela alizokuwa anakatwa za kusave ni mara tatu ya ada anayodaiwa.
Mm. Amen.
Alikuwa amekaa hajui kama anadai anapata hela wapi.
Mm.
Lakini baada ya pale spirit of revelation ikamfunulia kwamba ingia hapa.
Mm. Amen. Amen.
Sasa nini kilichomsaidia ni kwa sababu aliapply kwamba Mungu ninaomba unisamehe. Tulifanya toba ile kwenye 911.
Mm.
Alafu tukaruhusu malaika waende.
Mm.
Nikamwambia mtu usiombe chochote. Fanya kama ninavyofanya nini ninavyokuelekeza. What am I trying to teach people?
Mm.
Kuna sehemu Mungu amekuonesha upendo, amekujibu maombi, bado unamlaumu kwa yale ambayo hajafanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Hajakujibu. Ndio maana mengine mbele uoni.
Mm.
Ndio maana njia uoni, upendo wake kwako umeondoka, mamlaka yake kwako imeondoka na mkono wake haujafunuliwa.
Mm. Mm. Mm.
Nataka tuende mbele za Mungu tukaombe toba.
Amen.
Tukishaomba toba tumwambie Mungu roho yako ya hekima iwe juu yetu.
Amen.
Tumwambie Mungu roho yako ya ufunuo iwe nini? Iwe juu yetu.
You Amen.
Tutakapomaliza kuomba nitakuombea na maombi mengine, halafu tutakuwa tunajiandaa na ibada ya siku ya lini? Ya Jumapili.
Amen. Basi nitakapoanza kuomba na wewe huko ulipo omba. Tunaende mbele za Mungu tukaombe toba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno ambalo umelitufunua kwetu.
Yes Lord.
Mungu, tunakuja mbele zako kwa toba.
Makadaba haya. Zenda brada basakata ya mande kebre debo sikata.
Baba, tunaomba utusamee mahali popote ambapo tumekataa roho yako ya hekima na tumekataa roho yako ya ufunuo.
Yes Lord. Na mama mashande.
Baba, tunaomba toba kwa damu ya Yesu.
Zekarama mama shikadaba.
Mungu, tunaomba ukatusamee.
Yendo brade de bashikataya.
Mungu, tunaomba ukatusamee mahali ambapo tumekataa kukuamini, tumekataa kusadiki neno lako, tumekataa kusadiki njia zako.
Retamanda brada baba. Eona masika na mande. Retakabayanda brede bozaga. In the mighty name of Jesus. Baba, tunaomba utusamee pale ulipoweka ishara, pale ulipoleta upendo, pale ulipoleta kitu chako na sisi tukaona hakifai.
Yekorimashakataya, kwa damu ya Yesu turehemu, kwa damu ya Yesu turehemu, kwa damu ya Yesu tusamee. Ukafute majina yetu Bwana kwenye kitabu cha hukumu, ukafute majina yetu Bwana kwenye vitabu vya adhabu, ukatusamee kwenye nchi ambayo umetupa tuishi.
Yes Lord. Yena mashanda bredebo sakataya. Yando brade kamaya. Reto mashakataya. Rende bebe zada bakana maya.
Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana.
Reta mashina mande.
Matatizo yametupata kwa sababu tumekataa hekima yako, tumekataa ufahamu wako, ndio maana mabaya yametukumba leo hii.
Rekoko sakana manda. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Yekarababe. Renda brada bazigidi boya.
Bwana, chini ya upako huu Bwana, tunaomba utusamee, tunaomba uturehemu kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Tunamimina mioyo yetu mbele zako.
Yekana mande. Reto mashakana manda.
Tumekubali Bwana tuliyoyafanya ya kwamba sio sahihi.
Yes Lord. Yakabade. Kila ishara ulizotufanyia Bwana na tukazikataa Bwana, tukaona hazifai kukufunua wewe, na macho yetu yakapofushwa.
Yekorobobobobobobobobo yandakababababasakataya riko bashaka baramasakataya riko shedabahande zekoria baba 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 yakatara baba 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 reko boshakarabanda yekotoria basakataya orakamasakataya manda ora baba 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 reko bashakataya mande leko shakataya, katika jina la Yesu.
Mungu, tunaomba toba, na mioyo yetu ikawa mizito zaidi. Baba, tunaomba toba, usituache upotevuni e Bwana, usituache upotevuni e Bwana, usituache kwenye sintofahamu e Bwana. Rianda bazida bagaba yetarama na mande, in the mighty name of Jesus. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya wema wako Mungu.
Amen. Amen.
We are asking for the spirit of wisdom, oh God.
Amen.
We are asking for the spirit of revelation, oh God. Mungu, ya kwamba hizo roho zikakae juu yetu, ya kwamba hekima itusaidie tuone, ya kwamba ufunuo utusaidie tuone.
Amen. Amen. Amen.
Baba, tupige
Amen.
Mahesabu yetu sawa sawa. Baba, tupige mahesabu ya muda sawa sawa, tupige mahesabu ya gharama sawa sawa, lakini zaidi ya yote Mungu, tufunulie uhalisia wa eneo tulilopo, tufunulie uhalisia wa eneo tunalotakiwa kwenda, tufunulie uhalisia wa kazi tunazofanya, tufunulie uhalisia wa biashara tunazofanya.
Amen. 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 Amen.
Yekamanda kadaba, in the mighty name of Jesus.
Yakaba Zekotoriamande Jeko Parabasakataya Rakamashakataya Rakabashakataya Manda Rabashakabasakataya Mande Yakatabasata Rakataya Zarabashakataya
Asiwepo Bwana atakayekosea tena, asiwepo atakayeona vitu haviwezekani, asiwepo atakayeona mambo hayako sawa, asiwepo atakayeona hii sio sahihi, lakini wema wako Bwana yana masaka nama yana masende brede ikaramanda. Ninaona mtu ambaye ulikuwa unaelekea kulipa kodi, Roho ananiambia usubiri kwanza, something is not right, endelea kuomba, atakufunulia.
Mm. Amen. Amen. Rabashataya Zokotaya
Yakoba deda bandaya. Kuna mtu ambaye unasikia ndani yako resign, resign.
Mm.
Hiyo sio roho wa Bwana, lakini kuna roho ya kuacha kazi iko hapo.
Amen.
Hicho kiti kina shida, na nyunyiza damu ya Yesu kwenye hicho kiti kuanzia sasa.
Mm. Mm. Yakataya.
Na kwa sababu kuna roho ya kutoa watu, ninaitoa hiyo roho, ninatamka kwamba wewe utakaa salama.
Amen. Amen.
Yeko na mande rakoko maya yeko ramanta, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen. Rabashaka sakataya. Rakamanda yakataya. Rabashakataya manda.
Roho ananipeleka mpaka kwenye maeneo ambayo watu wapo, ananipeleka mpaka kwenye maeneo ambayo watu wanafanya biashara zao, nami nasimama kama kuhani nikitamka kwamba Mungu, uhalisia wa hilo eneo uonekane kuanzia sasa, chochote kilichofichika kionekane kuanzia sasa, hiyo kazi ionekane kuanzia sasa, hilo eneo na liwekwe wazi Bwana, na sio tu liwekwe wazi, tuoneshe solution.
Zakata rababababa. Amen. Amen. Mm. Mm. Amen. Mm. Amen. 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 Amen.
Rakamande retamaya ritobadigaba yekanamandeke retatamashikadabaya yandoromo sakataya.
Rabashataya. Zakataya. Rabashakataya. Zakaparakataya. Zakataramande.
Ardhi sema na sisi, wewe ni nani?
Rabashakabasakataya. Zokotaya bande.
Nani amewekwa juu yako?
Rabashakabasakataya.
Yakona masana kabade, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninatamka uzima kwa kila anayeumwa, natamka afya kwa kila ambaye ni mgonjwa.
Rakamashakataya. Karabashaka taramande. Zatayamande. Amen. Amen.
Yoyote unayeumwa, natamka umepona, natamka diabetes imepona, miguu inayovimba imekaa sawa, ninatamka nywele zilizong'oka zinaota, ninatamka macho yanakaa sawa.
Amen. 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 Amen.
Yakabadagaba retamanda kabade, in the mighty name of Jesus.
Karabashakatayama. Zokotayama.
Kila magonjwa yanakuachia sasa.
Amen.
Ninaona mtu ana shida ya PID inapona sasa, harufu mbaya inakatika sasa, kila aina ya uchawi uliofanywa kwenye macho yao unaondolewa, kila viini macho vinaondolewa, kila viini macho vinaondolewa, kila magome ya kichawi yanaondolewa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen. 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 Amen.
Mungu ninakushukuru, damu zao zimetakaswa, ngozi zao zimetakaswa, miili yao imetakaswa na nyama zao zimetakaswa.
Amen. Mm. Amen. Amen. Amen.
In Jesus mighty name, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Naomba niseme na wewe mtu ambaye unanisikiliza kwa habari ya kuokoka, kabla sijakuruhusu kwa ajili ya sadaka, kuna kitu ambacho nataka Mungu akifanye kwako.
Mm. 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 Mm.
Lazima umpe Kristo maisha yako.
Amen.
Kristo ni center of everything.
Amen.
Kristo ndo ambaye anaweza kukupenda kiuhalisia kuliko mwanadamu mwingine, kuliko roho nyingine yoyote.
Mm.
Mimi sijali wewe ni dini gani, lakini ninachokijua mtu pekee au roho pekee inayoweza kukaa na wewe ikakupa uhakika wa maisha, ikakusaidia pale ambapo wengine wanaweza wakakuacha, ikakupenda pale ambapo wengine walikuwa na shida ya kukupenda, ikakusamee a million times ni Yesu Kristo.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka nikuruhusu wakati huu umpe Kristo maisha yako, umwambie kama ulivyonifia msalabani, nimetambua kazi ya nini ya msalaba, na ninaomba upokee nafsi yangu.
Amen. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama unataka kuna, pamoja na roho yangu. Kwa hiyo kama unataka kuokoka muda huu, nataka nikukaribishe nitakaposema haya maneno, na wewe utafuata haya maneno na utakuwa umempa Kristo maisha yako, na utatutumia message kwenye namba ambazo dada Milebi atazisema, lakini sio tu kwenye hizo namba, lakini pia tutakupa na maelekezo ya nini yakupasayo kuyafuata.
Amen. Amen. Amen.
Tunaweza kuchelewa kidogo kukujulisha, lakini Mungu atakusaidia na utauona mkono wa Bwana. Sema na mimi, Bwana Yesu, asante kwa pendo lako, asante kwa wema wako.
Amen. Bwana Yesu, asante kwa pendo lako, asante kwa wema wako.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa mimi niwe wako na wewe uwe wangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen.
Kuanzia sasa mimi niwe wako na wewe uwe wangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.
Amen. Kama wewe ni mfanyakazi na mfanyabiashara,
Na umempa Kristo maisha yako, au hata kama ni mtu wa kawaida kabisa, basi usiache kututumia message kama dada Maybe atakavyosema.
Mm. Mm.
Lakini kabla sijaingia kwenye kipengele kingine kinachofuata, nataka tuombe sadaka za siku ya leo.
Mm.
Nataka tumwambie Mungu asante kwa ajili ya ufunuo ambao ametupa.
Amen.
Naomba kama wewe unafanya kazi au unafanya biashara usikose on Sunday.
Amen.
I have a special announcement, na tukiwa tunaomba hapa, Roho Mtakatifu ameagiza kila mtu aje na udongo au mchanga kutoka kwenye eneo alilopo.
Mm. Mm. Amen.
Tumejifunza kwamba Mungu anapotaka kumbariki mtu, ardhi na mbingu huwa ni shahidi.
Mm.
Ule mchanga utakao ubeba, tutausoma ule mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
In an appropriate way ya kusema hayo maneno ni kwamba tutakapobeba vile vitu na kuviacha madhabahuni, tutakapoomba Mungu atatuonekania.
Mm. Mm. Amen.
Kumbuka Jumapili kila mtu anakaa kwenye nafasi yake.
Yake. Amen.
Kwa hiyo kama nafasi ulioko sio ya kwako, tutakaposhika ule mchanga Mungu atasema na sisi.
Mm. Amen.
Tutakapoomba Mungu atafanya nini? Atasema na sisi.
Atasema na sisi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna mtu mwingine anasema mimi sina kazi, sina biashara. Beba mchango wa mahali ulipo.
Amen.
Haleluya. Mama, kwetu hatuna mchanga, beba kitu kutoka mahali ulipo.
Amen.
Lakini malaika wanaosimamia hiyo nyumba waje waseme na sisi shida ni nini?
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho yako yatiwe nini? Nuru.
Amen.
Hekima ikae juu yako. Kuna watu wengine ni location tu.
Mm.
Kwa mfano, nakumbuka zamani kwetu tulikokuwa tunakaa walikuwa nakufa sana kuku.
Mm. Mm.
Lakini tukahamia sehemu nini nyingine, hajafa kuku hata mmoja.
Nyingine.
Kwa shida ilikuwa ni nini?
Mm.
Location.
Mm.
Tweka mpaka wapi?
Kilindini.
Kilindini.
Amen.
Kama hujafika kilindini, you can't see fish.
Mm. Amen.
Sasa I'll talk more about it on Sunday.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu Yesu anawaambia tweka mpaka kilindini, yeye anaishia kwenye level ya katikati ya maji.
Amen. Mm.
You can never find something kama Mungu amekupa specifications.
Mm.
Mungu anaposema fimbo yako ni kuhubiri, huna kitu kingine.
Mm.
Usipohubiri huli.
Amen. Amen.
Sasa ufunuo na hekima vitakusaidia njiani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake huyu alikuwa amechoka, lakini hekima inasemaje?
Mm.
Sikiliza neno la wazee. Petro alikuwa kachoka, lakini neno linasemaje?
Mm. Mm.
Sikiliza hekima za nini? Za wazee.
Zawaze. Mm.
Petro alikuwa amechoka, lakini anajua neno la Yesu, akamwambia Yesu kwa neno lako.
Mm. Lako. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini kingine kilichofanya amtii ni ufunuo. Ndo kama nilivyokuambia hapa, beba mchanga wa nyumbani, beba mchanga wa eneo lako la biashara.
Mm. Mm.
Kuna sehemu unataka kuweka frame, beba ule mchanga pale, tuje tuuache kwenye nini?
Mm. Mm. Mm.
Kwenye madhabahu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha haukosi toka session ya kwanza.
Mm.
Nimeona Mungu amewasaidia watu ile iliyopita, na mwezi mzima tuna maombi ya dharura tu. Mimi sijui dharura yako ni nini, lakini make sure unakuwepo kwenye nini?
Mm. Mm.
Kwenye session ya kwanza. Na nikikufundisha kuhusu wa demigod utashangaa, kwa sababu kuna mtu atakuja atakusaidia, ukigeuka nyuma nini?
Mm. Mm.
Hayupo.
Mm.
We've seen those people.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe mimi tutamsahau yule dada aliposhuka na migodi, kashuka kwenye VX, utasema yule ni demigod?
Amen. Mm. Mm.
You can't.
Mm. Mm.
Utasema ule ni mtu wa nini? Wa kawaida. Lakini ukitaka kusaidiwa na watu wa kawaida, matokeo pia yanakuwa ya nini?
Mm.
Ya kawaida sana. Ukitaka kusaidiwa na hawa watu ambao ni nusu mtu nusu malaika, utanielewa. Au malaika ambao wanajimanifest kama watu wa nini? Wa kawaida. Kumbuka Abrahamu anafuatwa na watu hawa.
Watatu.
Wale watu anawakaribisha, anawakandia mkate, anawachinjia ng'ombe.
Mm.
Yeye anajua wale ni wanadamu, lakini mmoja kati ya wale alikuwepo Yesu pale, alikuwa bado hajajifunua, ndo akasema nimfiche mwanangu neno hili, manake yule akutembelewa na mtu wa kawaida.
Mm. Mm.
Sasa kwenye nyumba za watu, watu wengi sana wanatembelewa na watu wasio wa kawaida, ni majini.
Mm. Mm.
Unaelewa nachosema? Majini anafanya nini? Yanawatembelea yaliyovaa mwili.
Amen.
Zamani sana dada, sisi tukiwa tunakaa Msasani tuna hali mbaya, tulikuwa tunacheza pale nje, mimi, Sanbela, mtumishi Sanbela na dada Nora.
Mm.
Tulipokuwa tunacheza pale nje, ghafla akatokea mtu kajifunga kilemba chekundu.
Mm.
Kipindi hicho nyumbani kaka Sanbela ndo anaanza kujua mambo ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yule hadi mwili unasisimka. Yule mtu alivyokuja pale nje dada, akamwambia Sanbela, mimi nimekaa naye tunacheza nje, tunacheza mpira na Danora. Akamwambia mimi nimetoka mbingu ya saba, nimetumwa kuja kukwambia acha kuhubiria wanafunzi. Mimi mdogo sielewi yule mtu ni nani. Tena pale ametukuta tunacheza mpira huku tunaimba mapambio, akaingia yule mtu ndani. Tukamwangalia tukamwambia wewe nani? Afu mbingu ya saba ndo kitu gani? Akasema ninarudia tena. Hadi hivi nikimuona hapa dada namkumbuka.
Mm.
Mimi nimetoka mbingu ya saba, nimetumwa kukwambia acha kuhubiria watoto.
Mm.
Sisi tulivyoona vile tukashikana mikono na wale watoto tunaocheza nao mpira, tukaanza kuimba nyimbo za kuabudu.
Mm.
Tukaanza kuimba nyimbo za kuabudu. Kuja kufumbua macho yule mtu ameshafanyaje?
Ameondoka, tukakimbia mpaka barabarani, wewe unapajua nyumbani, hatukumuona.
Mm.
Tukarudi kukote, hatukumuona. Kwenye ukubwa huu ndio tunakumbuka kwamba lile lilikuwa ni jini lililovaa nini?
Mwili.
Mwili. Sasa kwa sababu ya ujinga ujui.
Mm.
Ndio maana mtu, neno la Mungu anasema kwa wengine kutokujua wamewahudumia malaika wakifikiri ni watu.
Mm.
Sasa watu wengi sana wanatakiwa wasaidiwe kwa haraka na hawa wanaojitokeza kama wanadamu. Achana na malaika usiowaona, una watu wako ambao ni watu sio watu.
Amen. Amen.
Sasa hawa spidi zao za kufanya mambo huwa sio za kawaida.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. So make sure on Sunday una jambo la haraka kama
Amen. Mm. Amen.
una kitu unataka kuona Mungu anakifanya, usikose ibada.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unajua mimi nitakuwa na weekend nzuri sana hapa mpaka Jumamosi hapa.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni tutakuwa na session nzuri ya kukaa kwenye nafasi zetu.
Amen.
Kila aliyekuondoa, kila uchawi uliokuondoa, kila mambo ya ajabu aliyokuondoa, mauzauza.
Mm. Mm.
Wanangu amekuwa ananitumia message, baby, kuna mwingine anasema alikuwa ameenda maternity leave, anashangaa kuna mtu mwingine amekaa kwenye nafasi yake.
Mm.
Hizo ndo kesi za kusovu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Unamtoa unakaa wewe tena na mchanga wako ukiwa umeushika mkononi, kwamba usije ukafikiri utakanyaga pale ukapona, usije ukafikiri utakaa kwenye siti yangu ukapona.
Mm.
My seat will always be my seat.
Mm. Mm.
Yoyote aliyekaa afanye nini?
Mm.
Atoke. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo hakikisha unakuwepo.
Amen.
Hapa nimesema na wewe kwa udogo sana.
Mm.
Lakini watu wengi wanaofanikiwa kwenye maisha ni kwa sababu ya hekima, kwa sababu ya ufunuo, kwa sababu ya kuyaelewa mambo, kuyajua mambo katika ukubwa wake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ninakusii usikose juma ngapi?
Mm.
Usikose Jumapili. Nadhani bado hatujaombea sadaka.
Yes, mama.
Yes, ngoja niombe kwa ajili ya sadaka. Kama ni mfanyakazi na mfanyabiashara, hii ndio session nzuri ya kupanda, ya kumwambia Mungu nianza kunifunua nini macho yangu.
Mm.
Usisubiri Jumapili wakati upako umeanza leo.
Mm. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wameshika sadaka zao Bwana, wengine wameshika kwenye simu zao popote walipo duniani.
Amen.
Mungu ninakushukuru kwa sababu ninajua yoyote ambaye anatamani kupata kazi, yoyote ambaye anatamani kupata biashara, yoyote ambaye anatamani uchumi wake uongezeke, basi Mungu uweza wako na mamlaka yako vitaonekana katikati yetu.
Mm. Mm.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ukapokea sadaka zao na ukazitakabali.
Amen.
In Jesus mighty name, amen.
Amen. Utatuma basi sadaka yako kwenye namba 0717047067, 0717047067. Na wewe ambaye umeokoka utatuma jina lako kwenye namba 0716052202, 0716052202. Na kama ambavyo mtumishi wa Mungu amekwisha kusema, nafikiri unaona namna ambavyo kuja Jumapili ibadani ni muhimu. Wai kwenye session ya saa 3 kamili, na saa 3 kamili tutaanza maombi yetu mazuri sana. Kwa hiyo ninakuomba wai, beba kitu chako ambacho unatamani mtumishi wa Mungu akiwekee mkono. Una mgonjwa unashindwa kuja naye, mbebee nguo. Una maji yako unatamani mtumishi awekewe mkono, ya bebe. Una dokumenti zako unataka mtumishi aziwekee mkono, zibebe. Una chochote ambacho ni tangible unataka mtumishi akiwekee mkono, basi kibebe. Mtumishi wa Mungu ataanza kukuhudumia kwenye session yetu ya 1 to 1 kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 5 kamili. Baada ya hapo tutaingia kwenye session maalum ya maombi yetu ya dharura 911. Kila kitu ambacho unatamani kukiona, mkono wa Mungu utakusaidia na utaweza kukiona. Lakini baada ya hapo mtumishi wa Mungu ameshaelezea, tutakuwa na session yetu ya mchana ya ibada ya wafanyakazi na wafanyabiashara, wenye kazi na wenye biashara. Lakini wewe unatafuta kazi na unataka kufanya biashara, karibu. Uwe una fimbo yako mkononi, una kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako na haujawahi kukitumia na hujui namna gani kinaweza kikaingia kwenye uhalisia, karibu. Lakini pia uwe ni mwanafunzi wa chuo ambaye unakaribia kumaliza chuo, anza kuomba mapema. Invest hivi vitu, haya maombi kwa ajili ya future yako. Uwe una mtoto, yani yoyote ambaye uko tu mtu, wewe njoo kwenye ibada, utaona mkono wa Mungu kukusaidia. Lakini kumbuka kwenye hii ibada yetu ya wafanyakazi na wafanyabiashara kutakuwa na session maalum ya kukalishwa kwenye nafasi zetu. Kwenye nafasi gani unataka kukaa karibu kwenye ibada? Kwenye nafasi gani unafikiri watu wamekuonea, wamekutoa wewe, wamemtoa mama yako, wamemtoa kaka yako, wametoa ndugu zako, nafasi yako imeibiwa. Unajua mume wako amefanya kazi hapo na miaka na miaka hajawahi kupewa hata kacheo. Jamani, hiyo watu wameiba nafasi za watu. Kwa hiyo njoo kwenye ibada uje ukae kwenye nafasi yako. Kuna uonevu gani? Uonevu umekaa umeuona kwenye familia yako, umeanza kumla tangu baba mkubwa, umemla baba yako.
Kabisa.
Huo ni uonevu wa kipepo. Unakaa mahali una kibali, umetolewa kwenye nafasi, watu wameiba nyota zako kutoka kwenye nafasi, umeibiwa kibali, umeibiwa nyota yako. Mtu ni mfanya kazi, unafanya kazi, jasho linakutoka wewe, anayekula hayo mapato, hiyo faida ni mtu ambaye yupo tu. Kuna vitu vimeibiwa, sio bure. Lakini kama mtumishi wa Mungu alivyoelekeza, beba udongo wa mahali Unapokaa, beba udongo wa mahali unapofanya biashara, unapofanyia kazi, beba udongo wa mahali ambapo unataka kwenda kufanya biashara yako, beba udongo mahali ya ofisi ambapo unataka uingie.
Amen.
Wewe njoo nayo ibadani. Kazi yako ni kutii, kazi yako ni kuomba, na kama unaomba yupo Mungu mbinguni ambaye anajibu maombi.
Watu wanajibiwa
Yes, na wanajibiwa mno, sio kitu kidogo.
mno kupita tunavyosema.
Yes, kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Hadi sisi Mungu anafanya nini?
Mm, mm,
Anatujibu. Yaani wewe hamna duniani hapa kitu ambacho Jabez anaomba Bwana amuongezee mahali pa hozi yake.
mm, mm. Yake, amen.
Nafasi ni kitu cha msingi kuliko kitu chochote.
Sana. Yeah.
If you will not sit at your chair, hakuna namna utafanikiwa, kwa sababu ili fimbo ichanue lazima ipate nafasi.
Mm, mm.
Ndio maana Yusufu alikuwa na fimbo inaitwa ndoto, ilimpa nafasi kwa Farao.
Amen. Mm. Amen.
Ndio maana yes, huyu Musa naye anapata nafasi hivyo hivyo kwa Farao.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Yule mama unga wake kidogo aliokuwa nao ulipata nafasi kwa nabii, lakini huyu ni watu waliokutanishwa na Mungu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapokuambia uje ukae kwenye nafasi yako, inawezekana wewe ndio umejijua kwamba fimbo yangu mimi ni chapati.
Amen. Mm. Mm.
Nafasi yako iko sehemu gani?
Amen. Amen.
Unasikia nachosema?
Amen.
Watu watakufuata kwa hizo chapati zako ukiwa wapi?
Amen. Wengine mna biashara kwenye masoko, unafanya huko kwenye biashara hakuna faida unayoiona.
Yes.
Kwenye masoko kuna uchawi kuliko kawaida.
Tena kuna uchawi kupita kawaida.
Beba udongo wa sokoni mwako njoo nao. Alafu kuna kitu Roho Mtakatifu ananisemesha sana. Wengine ni wamama kwenye nyumba zetu, lakini huko kwenye nyumba mume wako ameshakutoa kwenye nafasi siku nyingi, haijulikani.
Siku nyingi mno.
Kwenye hiyo nyumba wewe ni mfanyakazi, wewe ni msaidizi, kuna kitu Mungu amekiweka. Watoto hawakupi nafasi ya mzazi. Beba mchanga, ili mradi ni nafasi, haijalishi ni ya upande gani.
Yes.
Beba mchanga wa mahali hapo, na utakuja kufanya kama mtumishi wa Mungu atakavyokuelekeza.
Acha kuishi kinyonge. Unajua dada, hamna kitu kinauaga kinaniudhi mimi niwaambie watu, natangaza kitu mtu aje.
Mm, mm, mm,
Mfano, wiki iliyopita mtu ananiambia mama nakabwa na mizimu. Yaani unatamani uchukue ile simu mpige nayo kwa sababu solution zote ziko YouTube.
mm. Ndio maana sometimes mama mtu sio kwamba unalalamika sipokee simu au nimetuma SMS ujue.
Kila kitu unakijua.
Yaani mtu wako anauliza hivi, wewe ni mgeni, afu anakuambia sio mgeni na kujaga.
Sio mgeni na mwaka unafanyaga nini kwenye ibada?
Kuna kila kitu. Na sisi tunaosema na wewe hapa, hata mimi dada maybe nina changamoto, sikuja kusimulia tu, lakini nakazana kwa sababu nimeona shuhuda, nimeona Mungu anajibu, na sisi tunakupa shuhuda ya kwamba Mungu ametufanyia jambo.
Yes. Yes.
Hata leo tumekwambia tumetoka huko kupigana na wachawi kwa vitu hivyo hivyo.
Hivi hao angewaona watu.
Jamani, kwa hiyo ninakusihi wewe unayenisikiliza, karibu kabisa mapema kwenye ibada yetu ambayo itaanza hapa Jumapili.
Tunapowaambia wachote vitu, wachote wasifanye mchezo.
Utaratibu unajulikana. Amen.
Sisi leo tulikuwa tunafanya vitu mbele ya mchawi konki wa kieneo, mbele yake rata maka ya anatuangalia hivi, haamini macho yake, na tumemkomesha na tumeondoka na vitu vyetu.
Mm, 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 mm. Yake. Amen. Amen.
Sasa wewe kaa nyumbani, sisi wenyewe tunahangaikia maisha yetu.
Mm,
Wewe kaa, utakuwa maskini wewe, familia yako maskini, wazazi wako maskini.
mm, mm,
Kuzaliwa maskini sio nini shida, lakini kufa kwenye umaskini hilo ni tatizo.
mm. Kwenye umaskini.
Usikubali. Hii ni ibada maalum ambayo inashughulika na mambo ya uchumi.
Amen. Mm.
Njoo kwenye ibada, sacrifice hiyo siku moja, njoo kwenye nini?
Ibada.
Ibada. Mungu ana mambo kibao.
Amen. Asante sana, tutafurahi kukuona mahali ambapo tunafanya ibada ni hapa hapa Mbezi Beach, kituo kipya. Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kufika, basi utanipigia kwenye namba 0716052202, 0716052202 au 0717047067, 0717047067. Tuma hata SMS, niomba unielekeze namna ya kufika kwenye ibada mara moja tu haraka, tutaweza kukujibu. Mungu akubariki sana na tutafurahi kukuona. Amen.